Uislamu ulivyo kazi yake ni kila wakati kutenda. Unaelewana? Wewe angalia maelezo ninayokupa, alafu sema kwa watu ambao unakabiliana nao kwenye saa ya da'wa. Mtu yeyote asiyotaka elimu alafu muda mwingi ajishughulishe na mambo ya Kiislamu, basi ujue huyo dakika atakwambia tunajenga shule, dakika atakwambia tunalea mayatima, dakika atakwambia tunataka kufungua TV ya Kiislamu na hivi. Tuelewana vizuri? Kwa sababu jambo hili la Uislamu asili yake ni kutenda kila wakati, kila wakati kutenda. Usipojishughulisha kutendea ule Uislamu wenyewe ule ambao msingi wake wa kwanza ni elimu. Msingi wa kwanza kabla yote ni elimu. Kwa sababu chochote utakachokijenga kinatakiwa kitokane na nani? Na elimu. Basi utajishughulisha na mambo ya TV ya Kiislamu, utajishughulisha na mambo ya Ramadhan. Ramadhan wala Ramadhan.
Ramadhani Ayub.
Ramadhan Ayubu, eh? Abu man?
Abul Hazm. Abul Hazm.
Abu Hazim. Abu Hazim. Abu Hazim. Kwani kufungua TV ya Kiislamu haramu?
Inaweza ikawa haramu kama
Inaweza ikawa haramu na inaweza ikawa halali. Alaysa kadhalik? Ya Aba Hazim. Ya Aba Hazim. Hivi Waislamu wa leo duniani, sikwambii kwa musta wa Tanzania, Waislamu wa leo duniani wana haja na mambo ya TV? Sikwambia Kiislamu. Ujumla Waislamu wa leo duniani wana haja na mambo ya TV?
Hapana,
Kwa nini Abu Hazim? Ukianza kufungua mlango wa TV, unajua TV inavyoshughulisha watu. Muislamu au mwanadamu akipata muda mchache kabisa usiokuwa na kazi, hata kupumzika kwenye nini? Alafu Muislamu mwenyewe huyu hajui dini yake inamshughulisha vipi. Muda wote atakaa kwenye TV tu. Tena hasa mwambia TV ya Kiislamu. Ah, basi. Basi itakuwa ni ibada. Masaa 24 yupo kwenye TV. Mimi nasema afadhali ya dufu, afadhali ya kasida, madhara yake kuliko madhara ya TV. Afadhali ya dufu na kasida madhara yake kuliko madhara ya TV. Hii TV inakuja na ujumbe, si ndio? TV inakuja na ujumbe. Redio tumeshindwa kudhibiti kwa mafundisho ya Uislamu, tuweza TV? Wallahi musta'an. Yalla, twendeni mbele. Wasishughulishwe Waislamu na jambo lolote kinyume kwanza kabisa kusoma. Wakishasoma wafanyie kazi kile walichokisoma. Hapo ndio Uislamu utakuwa utapanda juu. Vinginevyo hizi nyingine zote zilizobaki ni jazba tu, hamasa tu. Na ndio maana watu wote ambao wanashughulisha na haya mambo, maendeleo ya Waislamu, maendeleo ya Waislamu, Uislamu wao wenyewe umewashinda. Hawadumu na swala za jamaa wala hazina kima kwa wao. Ikitokea siku ya kongamano sasa jamaa zinaondolewa. Tuelewana? Wala ziwe kwenye nyakati zake. Sasa hapa ni kupoteza mwelekeo wa Uislamu. Hawa Waislamu wamekalifishwa muabudu Allah, na ibada ya kwanza ni ibada mahdha ambayo inaigusa nafsi yenyewe kabla ibada ya jamii. Umeeleweka vizuri? Ibada ya jamii inakuja baada ya ibada ya mtu mwenyewe. Angalia hawa ambao wamejenga Uislamu mpaka ukatufikia sisi huku, walikuwa mstari wa mbele kwenye ibada zao wenyewe, wakawa hiyo imewavuta, wanataka kuitendea jamii wema baada ya kuwa wenyewe wanafanya wema. Lakini watu wa sasa wanataka jamii ya Kiislamu wenyewe wamejisahau, kwa sababu wataenda kuulizwa habari ya jamii ya Kiislamu mbele ya Allah, sio nafsi zao. Ndio hivyo. Mimi naapa kwa jina la Allah, Allah akikuwafikisha kuujali Uislamu wako wewe mwenyewe, automatically utajali Uislamu wa jamii ya Kiislamu, na wakati huo utaweza utajali Uislamu wa jamii kwa uhalisia wa ule Uislamu unaohitajika kwenye jamii. Lakini ukisahau nafsi yako, unang'ang'ania jamii, hiyo jamii yenyewe utaifanyia Uislamu unaotakiwa. Utaitengenezea mambo ya ajabu ajabu tu, kajaza watu na nini, lakini sio Uislamu ambao, wallahu almusta'an. Tayeb, tupo wapi leo? Safa kam alladhi indahu kitabu mithlu kitabi kam?
أين نحن الآن؟
Tayeb, aina nahnu alana min athawriyin. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, aina nahnu alan min athawriyin. Sisi leo wakati huu tunaozungumza tuko wapi na mafundisho haya ya Mtume Pale masahaba walipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mtume unatushauri tuwakate vichwa hawa watawala waovu? Mtume akasema la ma sallu, msifanye hivyo.
Thauriyin ndio mafundisho mwalimu.
Naam,
Thauriyin ulituambia ni mapinduzi.
naam,
Thauriyin ulituambia ni mapinduzi.
ndo tunaendelea. Tuelewana vizuri kauli ya Mtume aliposema msifanye hivyo muda wa kuwa wanaswali swali. Sawa, muda wa kuwa wanafanyaje? Wanaswali swali. Sasa Sheikh Rabi anauliza, tuko wapi sisi leo na mafundisho yale ya Mtume ya kutuambia kwamba muda wa kuwa watu wanaswali swali, lafdhi iliyotumika masallu, hakusema maadamu yuqimuna sala au ma aqamu sala, muda wa kuwa wamesimamisha swala, kasema ma sallu. Tuko wapi sisi leo na mafundisho ya Mtume minasauriyina almawjudina alan, kutokana na wale watu wa mapinduzi ambao wapo leo hii duniani, katika dunia ya Kiislamu, kila siku kupindua. Wamempindua yule aliyoingia na anaonekana hafai, kapinduliwa, na ataonekana kila mmoja aliyekuja njia ya mapinduzi hafai, kwa sababu wanaopindua lengo lao ni kiti na wala sio kufanyia watu mambo yanayohitajika. Tuelewana vizuri? Tayeb. Aina hum min qawlihi, wako wapi wao pia na kauli ya Mtume inayosema la ma sallu, wasifanye hivyo muda wa kuwa hawa wanasali. Ar-rasulu yanhahum, Mtume anawakataza wasifanye mapinduzi. La ma sallu, hapana, msifanye mapinduzi muda wa kuwa hawa watawala wanaswali. Haya mengine yote wanaofanya ni dhima yao mbele ya Mola wao. Sisi tunatakiwa tutekeleze haki yetu kwa wao, halafu wao watakwenda kuulizwa na nani? Na Allah. Tunachokitaka sisi tumuombe nani? Allah jalla wa ala. Maa annahum faratu fi kathirin min alislami, pamoja na kuwa wao wenyewe hawa watawala hawa wamechupa mipaka mambo mengi katika Uislamu. Waqala, Mtume akasema la ma sallu, muda wa kuwa wanaswali waachieni. Wakiweza kuswali wao wakajua umuhimu wa swala wao, watajua umuhimu wa swala wa nani? Wa jamii. Wakiwasimamishia jamii swala, Uislamu unakuwa umepatikana. Ama kujenga jengo zuri lenye mapambo mazuri na nakshi, ikadhaniwa kwamba hili jengo likiwa na mapambo ndio Uislamu, hiyo ni dhana su, dhana sawi. Tunaelewana vizuri? Uislamu huu jengo lake zuri linalopendeza, kupatikana watu wanakwenda misikitini, kupatikana adhana zinasikika, shiari za dini zinaonekana. Na huyu muda wa kuwa anaswali mwenyewe hata kataza watu wanaoswali. Tuelewana vizuri? Au inabidi kwanza watu tuhamasishe, kwanza tuwaletee maendeleo, alafu wakishakuwa na maendeleo watajua kuswali. Sasa hivi hawasali kwa sababu hali ngumu ya maisha walionayo. Wakipata maendeleo na Mungu na mtume mwenyewe hamtaki kabisa. Nachelewesha Mungu na mtume. Tunaelewana? Kwa nini wafuasi wengi wa mitume wanakuwa ni watu wanyonge, maskini, fakiri? Sunna ya Allah amejalia wafuasi wengi wa mitume ni wale ambao hawana majukumu haya mambo sio ya wizara, sijui mambo ya mabiashara. Hawa ndio wanakuwa wafuasi wa mitume mara nyingi. Kwa nini?
Muda mwingi anajishughulisha na mambo ya.
Hawashughulishwi na mambo ambayo atawatoa kwenye taa ya Mola wao. Sawa eh? Tayeb. La ma anasema la, hapana, ma qala la ma aqamu sala, hakusema mtume kwamba msifanye hivyo muda wa kuwa wamesimamisha swala, wa atau zaka, na muda wa kuwa wametoa zaka, wa hajju, na muda wa kuwa wamefanya ibada ya hija, wa ila akhirihi, na mambo mengine mengi ya Kiislamu. Qala, isipokuwa mtume amesema la, msifanye hivyo, ma sallu, muda wa kuwa wameswali. Limadha, kwa nini mtume atumie tamko hili? Lianna alkhuruja, kwa sababu kufanya mapinduzi, yatarattabu alayhi mafasidu, kunazalisha mafsada mengi sana. Dhiyau lislami, Uislamu unapotea. Wa dhiyau lmuslimin, pia Waislamu wanapotea kwenye Uislamu wao. Wa ihlaku lumma, mapinduzi yanauangamiza umma. Wa ihlaku lhartha wannasl, sawa, mapinduzi yanaangamiza mimea, yanaangamiza kizazi. Wa idha qila lahu ittaqillaha, anapoambiwa jitu ovu kwamba muogope Allah, akhadhathu lizzatu bilithmi, sawa, anachukuliwa na ile hamasa kwa kufanya madhambi, sawa, mwisho wake wayuhliku lhartha wanasla, akitoka pale anaenda kuangamiza kizazi pamoja na mimea. Tuelewana eh? Hii ni hamasa, hii ni hamasa. Ama mja wa Allah Anajua hata anapoingia jihadi ya kunyanyua jina la Allah ni marufuku kwake kuwa wakina mama. Hawa ndio wanaozalisha hawa. Ukiwaua hawa dunia hii itaendelezwa na nani? Ni marufuku kukata miti ya matunda, miti ambayo inazalisha. Huu ni utaratibu na nidhamu ya jihadi ya Kiislamu. Tunaona? Lakini hawa hawana hivyo bwana. Hawa wakishajua kwamba wanalo wanaolitaka pale, hatavaa bomu kwenda kulipua kila kilichopo. Hiyo ni nini? Jihadi au hamasa au upuuzi? Tunaelewana vizuri? Wantihaku al-a'radi, wanavunja heshima za watu. Wa idhlalu almuslimin, haya mambo yatapelekea kudhalilisha Waislamu. Wa idhafihim, na kuwadhoofisha Waislamu. Watakuwa dhaifu kila siku, watakuwa wanajadili mambo ya utawala. Huyu mtawala mmoja akishakaa, mimi naulizeni swali, man saujibu alayhi, nani atajibu swali hili? Abu Ali. Abu Ali, alkhilafatu huwa algharadu au alwasila? Alkhilafatu hiya alghaya au alwasila. Huu utawala huu ambao unaleta balaa kubwa kwenye jamii za Kiislamu, kwa Uislamu ulivyo, utawala ni njia au ndio lengo? Naam, Abu Hazim, utawala ni wasila walaisat alghaya. Utawala sio ghaya, sio lengo. Lengo ni kumwabudu Allah, ili ithibiti hii ibada ya Allah na kuwavunja wale ambao wanataka kuleta ushawishi katika ibada ya Allah, panawekwa uongozi. Huyu mtu analeta mapinduzi, lengo lake anataka tu kukaa kwenye kiti. Sasa hii sio lengo letu, sio Uislamu. Tuelewana vizuri? Tayeb. Hatta yasbahu, mpaka umma wa Kiislamu utapambaukiwa, luqmatan saigha, ni tonge lenye kutafunwa, liaadaihim, na maadui wa Uislamu. Ukitaka kuthibitisha maneno haya, angalia dunia ya mapinduzi leo, maandamano, dunia maandamano, wamezalisha kitu gani? Dunia maandamano kuanzia Tunis ndo alianza Tunis wakaendelea endelea mpaka leo hii kule Yemen na Syria. Wamezalisha jambo gani ambalo linaendeleza Uislamu na Waislamu? Na maadui wanapiga alama nyekundu, wanataka kuingia, fungueni mlango tuingie. Na kuingia tayari washafunguliwa mlango, Kwingine tayari washaingia. Sasa hali hii inaupeleka wapi umma wa Kiislamu? Enyi watu wa mapinduzi, umma wa Kiislamu unaelekea wapi? Na ukitaka kujua mwisho wake waulize wa Libya. Wa Libya wanasemaje leo? Watu wanafuatilia habari. Wanamtafuta kwa udi na uvumba yule aliyomuua rais wao Gaddafi. Kulikuwa kuna neema, maji, lami, umeme, watu wanalipwa mishahara bila kazi. Sasa hivi hata wenye kazi pia mshahara hakuna.
Leo tena hiyo.
Naam.
Leo tena hiyo.
Majuto ni mjukuu.
Kwani walikuwa hawajui?
Hata wale wenye kazi pia mshahara hakuna. Haya ndo maneno ambayo Uislamu umedhibiti. Hii vurugu inaleta maafa makubwa. Sasa hivi kwa sababu watu wanafanya kazi mishahara hakuna, anakuja bwana mkubwa kutoka Uingereza, kutoka Amerika, kutoka Paris, anakuja anasema natoa mshahara. Unachukua uchukui? Watoto wanakufa njaa, unachukua uchukui?
Unachukua.
Anakwambia nakupa mshahara, lakini angalia kwenye bahasha kuna karatasi na masharti ya huo mshahara. Unataka mshahara chukua na masharti hayo, utaki masharti acha mshahara wangu. Watoto wanapiga kelele miguuni, baba cha, baba cha. Wafanyaje? Unachukua tu pesa. Utatubu baadaye. Hapo mwenyewe mwenye toba yake amelitoa jua kutoka magharibi, mlango wa toba umefungwa. Shafungwa mbili bila. Naenda motoni. Tuelewana vizuri? Idhan anasema idhan, hivyo basi khuruju baada khuruj, khuruju baada khuruj. Watu wanapindua baada ya mapinduzi, mapinduzi baada ya mapinduzi. Angalia kajinchi kamoja kenye Waislamu wengi hapa, Komoro. Komoro. Hivyo Komoro ndani ya miaka hii eji yetu sisi pamefanyika mapinduzi mara ngapi? Kichekesho. Ndio maana kajinchi akana, yaani nchi ile rais anakaa miezi 6 madarakani. Miezi 6 tu. Kapinduliwa. Huyu aliyopindua huyu miezi 3. Kapinduliwa, anakuja mwingine. Nchi haina maendeleo. Tunaelewana vizuri. Uislamu umeharamisha hili jambo. Muda wa kuwa mjaona ukafiri wa wazi kwa huyu mtawala, mwacheni. Sijui kaiba mali, mwache aibe, atashiba huyu. Akishiba atatuachia mali yetu. Lakini mkipindua, akija mwingine naye atakuja mwizi. Tena huyu ana njaa zaidi. Kwa sababu amekaa msituni muda mrefu. Tuelewana eh?
Alana ya ikhwa, enyi ndugu zangu, hivi sasa haulai thawriyin, haulai thawriyun, hawa watu wa mapinduzi hao, qamat lahum duwalun an tariq alinqilabat, zimesimama dola nyingi kupitia kwao kwa njia ya mapinduzi, wa an tariq alintikhabat, na pia wamesimamisha dola nyingi kwa njia ya demokrasi, wa an tariqi kadha wa kadha, wamesimamisha tawala zao nyingi kwa njia tofauti tofauti. Shekhe anauliza madha sanau, wamefanyia nini Uislamu wao? Sudani, nani ule Omar al-Bashir ameingia kwa njia hiyo, sawa eh? Masri yule nani yule Jamal Abdel Nasser aliingia kwa njia hiyo. Wamehakiki nini Uislamu? Wallahi wa billahi, walipoingia hao na shiaria bendera ya Uislamu wamefanya maharibifu makubwa kuliko wale waliowatoa. Khomeini ameingia kijeshi Irani, kafanya nini? Historia na nukuu, Khomeini alikuwa anabaka watoto wa miaka 4 kama alivyoandika Hussein al-Musawi katika Lillahi thumma litarikh. Kashuhudia mwenyewe kwa jicho lake akiwa na Khomeini, mtoto mdogo wa miaka 4 analia. Asema tumeamka asubuhi tunakunywa chai, Khomeini anaangalia nimekunja uso namna hii, akahisi kwamba nimechukia lile tendo alilofanya jana usiku. Akamuuliza Sayyidi, unasemaje bwana mutaa kwa mtoto mdogo? Hussein al-Musawi anamjibu anamwambia, ya Sayyidi, alqaulu qauluka, wewe bwana, maneno ni ya kwako wewe, unaolisema wewe ndio neno la dini, wewe si ndio ayatullah? Kaambia hapana, muta mtoto mdogo unamchezea mapajani tu. Haya, anauliza haya mapajani, ile kelele aliyokuwa anapiga yule mtoto ni nini? Kuchezea mapajani? Amepindua kwa jina la Uislamu, kaenda akaupindua Uislamu, kazi yake kubaka watoto wadogo. Tunaona vizuri. Wakina Bashar al-Assad kule Syria, nao wamefanya nini? Vurugu juu ya vurugu, matokeo yake kaingia kwenye madaraka, akachukua mwanamke Mkristo, kamuoa, kakaa naye kwenye utawala kutoka Ulaya. Khalas. Limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin, mambo kama haya moyo unayayuka kwa huzuni. In kana fil qalbi imanun wa islam, kama kwenye moyo kuna imani na Uislamu, moyo unayayuka kwa huzuni. Mpaka lini waachie watu hao wafanye uharibifu huu? Sasa tunaweka kigezo, mtu yoyote anaoingia kwenye mambo ya utawala utawala utawala, huyu ametoka kwenye daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wala hatuna haja naye. Huyu mtu anataka kuleta balaa kwenye umma wa Kiislamu. Majukumu yako, dhima yako ulionayo kwenye Uislamu wako ni kubwa zaidi kuliko ya madaraka unayotaka. Na sisi tunakariri, tekelezeni wema nyinyi, Allah atawaleteni watawala wema. Hawa watawala waovu hawa ni natija ya maasi yenu nyinyi watawaliwa. Tuelewana vizuri? Sasa maandamano ya kwanza afanye kwenye matendo yetu kabla ya kwenda kuandamana kwa ajili ya mtawala. Tuelewana vizuri? Madha haqqaqu min ash-shi'arati hadhihi, wamethibitisha nini katika haya madai na hizi sera zao wanazozisema? Min ba'di min ab'adi an-nasi an tatbiqi ash-shari'ati al-islamiyya, hawa ni watu wa mbali kabisa katika watu katika kutekeleza sheria ya Kiislam. Bali yaziduna ala al-hukami al-akharin al-munharifin bi'aqdi mu'tamarati, anasema bali wanazidisha dhidi ya wale watawala wengine ambao wamepinda, bi'aqdi mu'tamarati wahdati al-adyan, wanawatia hamasa watawala ambao hawana misimamo waanzishe vikundi, waanzishe mikutano ambayo inajadili umoja wa dini zote duniani. Katika watu ambao wana kelele nyingi mno duniani sasa hivi kuhusiana na mambo ya watawala pamoja na mambo ya maandamano ni Yusuf ibn Abdullah al-Qaradawi. Sawa? Yusuf ibn Abdullah al-Qaradawi ndio mtu ambaye anaitia kwamba tuweke kikao cha pamoja dunia nzima, watu wanaojiita wanadini, Waislamu, Mayahudi na Wakristo, ili tukae pamoja tutengeneze dini moja. Yusuf Qaradawi anashiriki kwenye mutamarati hizi. Tuelewana vizuri? Sasa ni nini kinachokusudiwa kwa mtu kama huyu na ama saizi? Mwingine Hassanul Banna kaenda zake Ulaya, aambia leo nitawasimulieni kitu ambacho kigeni kwenu nyinyi wote. Naam, akawasimulia kitu kigeni kuliko kwa wote, wala hawajakusikia hata siku moja. Nini? Anaambia uadui wetu sisi na Mayahudi sio uadui wa kidini. Uadui wetu Waislamu na Mayahudi ni uadui wa ardhi.
Tunawadai ardhi yetu ya Palestina tu, wakiturudishia ardhi yetu hakuna uadui. Qala Allahu ta'ala latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku, utawakuta watu ambao wana uadui mkubwa katika waja wa Allah waumini, basi ni Mayahudi na wale waliomshirikisha Allah. Allah anasema hivyo. Hasan al-Banna anasema wadui wetu na Mayahudi nini? Ardhi tu. Mkiturudishia ardhi yetu ya Palestina basi hatuna uadui. Hawa ndio watu wa hamasa siku zote hapo mitaani. Naona mukhayamati za tadribi aljaishia, mukhayamati mahema kwa ajili ya kwenda kujifunza mafunzo ya jeshi. Haya mafunzo ya jeshi kwenda kupindua, alafu mnazalisha nini? Kudai ardhi yetu Palestina, eh? Mkishaturudisha ardhi yetu sisi na nyinyi, anasema sisi na nyinyi ni ndugu, Mayahudi na Waislamu ni ndugu. Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni nani? Hawa waumini wameamini Taurati, sisi waumini tumeamini Qur'ani, si ni ndugu. Maneno ya Yusuf Qaradawi hayo. Tuelewana? Yaani masalibu ukisikia unaona ajabu. Hivi huyu mtu ana akili timamu anaongea maneno haya? Amevaa joho, ni msemaji wa Islam duniani. Tuelewana? Allahu khairun hafidha. Pia watashiyidi alkanais, wanafanya vikao vya kwenda kutia nguvu makanisa, wa takribi nasara, na kuwaweka jirani manasara, wa idhlali almuslimina, na kuwadhalilisha Waislamu, wa ifqarihim wa ihlakihim, na kuwatia ufakiri na kuangamiza, fi dinihim wa duniyahum, ndani ya dini yao na dunia yao. Wallahi, ninaapa kwa jina la Allah, wasalu bil intikhabati, wamefika kupitia kwa njia hizi za intikhabati, hizi demokrasi, wa wasalu bil inqilabati, na wamefika katika njia hizi za mapinduzi, wa wasalu bishatta al umur, na wamefika katika madaraka kwa njia mbalimbali, washaraku fi wizarati kullihi, sawa, washaraku fi wizarati, wakashiriki kwenye mawizara. Anasema kulluhu kalamun farigh, yale yote walikuwa wanasema ni maneno ya kipuuzi tu, maneno yasiyokuwa na msingi, kelele, hamasa, mishipa kichwa imesimama. Wakiingia humo hakuna lolote wanaolifanya, mwisho wake mnaona mukhalafati nyingi za kisheria. Ma tamayazu ala ghairihim fi shay, hawakuweza kujipambanua wao pamoja na wale wanaoshirikiana nao kwenye mademokrasia yao, hawakuweza kujipambanua na jambo lolote. Tuelewana vizuri? Naam, tuishie hapa. Tuishie hapa. Tayeb. Abu Ali, msafu nawe wa tafsiri? Hatukuwahi kukupa hata mara moja. Nyumbani lakini sipame nyumbani sipameshapewa? Hamna. Haya, huwa kwako. Shehe, hujapewa bado?
Nataka nijue na mimi taarifa moja.
Leo kuna muda kidogo. Tayeb. Umeishia wapi? Tayeb, anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, idhan la nathiqu fi haula, hivyo basi sisi hatuna amana, hatuna amana na watu hawa wa harakati, sawa, hawa watu wa mapinduzi. Haulai hammuhum alwusulu ila alkarasi, watu hawa lengo lao kubwa ni kufika kwenye viti, biayi hali min alahwal, wafike kwenye madaraka kwa hali yoyote iwayo bila kujali. Thumma ba'da dhalik yudiruna dhuhurahum ila alislam, kisha baada ya hapo yudiruna dhuhurahum ila alislam, wanajifanya kudhihirisha kwao wanaokusudia Uislamu. Tuelewana eh? Kama jarrabtum wa araftum wa araftum, kama jarrabtum wa araftum, kama vile mlivyoona na mkatambua hali zao hizo. Huna wa hunak, sawa sawa hapa ndani ya Saudia au sehemu nyingine yoyote, fil buldani fi buldani kathira, katika miji mbalimbali. Thumma ahyanan, kisha baadhi ya wakati hawa watu wa mapinduzi hawa yaatuna binqilabi bismi alislam, wanakuja na mapinduzi, lakini mapinduzi yale wanaita kwa jina la mapinduzi ya Kiislamu, kama aliyofanya nani? Khomeini. Tuelewana eh? Mapinduzi ya Kiislamu ya Kiirani. Ushahidi wa mazingira ndio ambao unatoa ushahidi kweli Khomeini alikuwa na lengo gani kwenye yale mapinduzi yake. Tuelewana vizuri?
Angalia katika Lillahi thumma litarikh, Husainul Musawi anasema Irani bali Taharani kuna maeneo ya wauzaji miili, wanawake machangudoa. Tuelewana? Najaf katika mtazamo wao wanasema huyo kiongozi wao mkuu anaosubiriwa ili aje haraka, inabidi kuwe kuna maasi mengi katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo wana masiku maalum wanakusanya wanawake kutoka vijijini, wanakwenda kuwamwaga Najaf kwa ajili ya kufanya uchafu wa zinaa ili kiongozi aje haraka. Hawa ni Mashia. Na haya ni maelezo yametolewa na Hussein al-Musawi, mkaazi wa Najaf, tena ni mwanazuoni katika wanazuoni wa Kishia. Tunaona vizuri. Katika nukta hii akasema, mimi nina wasiwasi huyu Al-Mahdi al-Muntadhar wa Kishia, huyu atakuwa ni Masihi Dajjali. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa nususu za Qur'ani na Sunna au nususu za Sunna, Mtume anaashiria kuja kwa Masihi Dajjali dunia itakuwa na maasi mengi. Ama kuja kwa Imam Mahdi atakuja kuleta uadilifu. Tunaelewana vizuri? Iwaje huyu kuja kwake wanalazimisha kufanya maasi tena wao wenyewe? Huyu Masihi Dajjali, huyu Al-Muntadhar wao huyu ni Masihi Dajjali. Hapa akasema pana uwiano baina ya Mashia na Mayahudi. Sababu wao Mayahudi wao wanafanya maasi makubwa ili kuleta utawala wao mkuu wa Kiyahudi duniani. Hawa nao wanafanya sana maasi ili kumtarajia nani? Kiongozi wao anaokuja. Halafu anakuja tuambia mapinduzi ya Kiislamu. Huu Uislamu upo na uchafu kiasi hiki? Tunaona vizuri ya ikhwan. Uislamu huu upo na uchafu kiasi hiki? Wazi eh? Fayanqalibu alaihim shuyu'i, wakaja kupinduliwa wao na jitu shuyu'i mkomunisti, au ayi manhajin dhalin akhar, au jitu lolote lenye manhaji mbovu jingine, kwa sababu hawa lengo lao ni kufika kwenye kiti. Kila wasila ambao utakuwa unawapelekea kufika kwenye madaraka watautumia bila kujali njia hizo wanazopita zinavunja vipi Uislamu wao. Tuelewana vizuri? Wao hilo aliwajali. Hebu angalia leo tukija hapa Dar es Salaam, wanaharakati wanapofanya mambo yao ya harakati, juzi wamempokea Lipumba, wakatangaziana misikitini, sio kiongozi anakuja. Yale mazingira ya kupokewa Lipumba yalivyokuwa, Uislamu umechungwa hata mpaka mmoja pale?
Hapana.
Lakini wametangaziana misikitini kwamba anakuja kiongozi wa Uislamu. Unaona? Na mabango akabandikwa misikitini. Leo hii ndugu zetu wa Unguja, Wazanzibari kwa ujumla, wana kampeni za kukataa muungano. Mimi kwa dhati yangu nasema muungano hauna kheri, ila napingana na hizi njia wanazozitumia. Tuelewane? Makongamano, mkusanyiko wa wanawake na wanaume, tena mwanamke anapewa spika na yazungumza mbele za watu. Jamani, mnasema Uislamu, Uislamu wenyewe ndio huu. Hivi mnategemea kwa Uislamu huu utakaposhinda kweli patazaliwa kitu gani? Uchafu mwingi kuliko ule ukafiri uliopita kabla Uislamu huu. Na haya yanashuhudiwa kila yule aliyotumia njia hii, kilichozaliwa ni maafa makubwa badala ile nusu ya shari iliyokuwa kabla ya mapinduzi haya. Tuelewana? Naam. Masri palikuwa pana kuinyonga dini, lakini si hali iliyokuja kutokea baada ya Jamaluddin kuchukua nafasi ya urais wa Misri. Alipochukua yule nani Jamal Abdel Nasser alipochukua nchi, aliua akanyonga hadharani wale wote wanaofanya kimbelembele kwenye dini, akawatia majela wengine. Hali hii haikuwepo kabla Jamal Abdel Nasser kuchukua nchi. Na Jamal Abdel Nasser amepitishwa na Ikhwanul Muslimin baada ya kuonekana kijana mwenye hamasa, akizungumza utapenda, wakaona huyu ndo anafaa kuwa rais. Walipompitisha kawachinja chinja wakina Hassan al-Banna, kamchinja Said Kutubi, kawatia jela wakina Zainab Ghazali na wengineo. Lakini mwanzo anaanza, ukiwasikia na hizo takbira zao mpaka ardhi inatetemeka. Wakishafika huko hawana habari ya takbira au jambo lolote. Hivi ndivyo hali zao walizonazo. Tuelewana eh? Ndani yake wamechanganya majikomunisti, Baathia wakina Saddam Hussein na chama chao cha Baathia na fitna kama hizo. Idhan alhikmatu fi tawjihati hadha ash-shari' alhakim, hikma inayotakiwa ni katika kufata miongozo na maelekezo ya sheria hii iliyokuwa safi, arrahimu yenye huruma, arraufu yenye upole, ashajau ambayo ina ushujaa, albatalu tena yenye ujasiri, walladhi yurabbi al-umma ala shajaa, na sheria ambayo inaulea umma katika ushujaa wa kweli.
Ushujaa katika nususu za kisheria, sio ushujaa wa kina Dhul Khuwaisira kumwambia Mtume Muhammad adili ya Muhammad. Huu ni ujasiri? Unaharibu dunia yako na akhera yako. Ujasiri kama huu hautukuzwi. Tuelewana vizuri? Tayeb. Lakin fi hadha albab, lakini katika mlango kama huu yaqulu lahum, Mtume anawaambia watu hawa, isbiru mahma raaitum, endeleeni kusubiri kwa lolote mtakaloliona, illa al-kufr, isipokuwa mkiona ukafiri, hapo ndo mnaruhusiwa kujitoa kwenye taa ya viongozi. Wazi eh? Tayeb. Huna ahadith, anasema Sheikh Rabi, hapa pana hadithi nyingi, asuquha lakum hatta tusajjal, mimi nitakusomeni hadithi hizi na nyinyi mzirekodi, mzihifadhi, kwa sababu hadithi hizi ndio rejea mama kwenye mlango huu. Hadithi ya kwanza anasema an Abi Huraira, kutokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ambayo ametaja Imam Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kanat banu Israil tasusuhumul anbiya'u, walikuwa Wayahudi Bani Israil, watoto wa Israil, wao walikuwa siasa zao zinaongozwa na mitume. Sawa eh? Umeeleweka vizuri? Kullama halaka nabiyun khalafahu nabiyun, kila pale alipokuwa anakufa mtume akawa anakuja mtume mwingine. Kwa hiyo wao serikali zao zote zilikuwa chini ya nani? Manabii wa Allah subhanahu. Wa innahu, lakini hali ilivyo, la nabiyya ba'di, hakuna tena nabii mwingine baada yangu mimi Muhammadi. Wasatakunu khulafaa fatakfuru, lakini hali ilivyo watatokea makhalifa wengi tena watakithiri au makhalifa. Qalu, wakasema masahaba kumwambia Mtume, wama taamuruna, Mtume, hali hiyo inapotokea, wewe amri yako kwetu sisi unatuambiaje? Unatuamrisha nini? Qala, akasema Mtume, fu bibai'a, tekelezeni makubaliano, chungeni mikataba, wajalini watawala ambao tayari mpo na bai'a nao. Al-awwala fal-awwal, wa kwanza kisha mwingine anayekuja baada ya yule wa kwanza kuondoka. Wa a'tuhum haqqahum, wapeni hao watawala haki zao. Fa inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, sailuhum amma tarahum, yeye ndiye atakaye kwenda kuwauliza kwa vile walivyoviendesha, vile wanavyovichunga. Hilo jukumu sio lenu nyinyi. Kwa nini bei za vyakula vinapanda? Lakini mkijiuliza maswali haya kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, Qur'ani na Sunna itueleze kwa nini bei ya vyakula inapanda. Wallahi Qur'ani na Sunna zina majawabu juu ya haya. Tuelewana vizuri? Si kweli kwamba sijui watawala sijui na nini na nini. Sababu yake ya msingi ni kukithiri maasi. Yakikithiri maasi kwa mujibu wa maneno ya Mtume, vitu vitakuwa gharama na maisha yatakuwa juu kabisa kwa kukithiri maasi. Allah anaondoa baraka katika mujtamaa. Tuelewana eh? Mtafanya kazi hamtatosheka, mtalima hamtavuna, mtafanya kila maisha. Na kama sio wanyama, anasema Mtume, walaula albahaimu, kama sio wanyama, lam tumtaru, msingenyeshezwa mvua. Hii mvua inakuja kwa sababu ya wanyama na wale wanyonge wanyonge ambao wanahitaji neema za mvua hizi. Lakini kwa ajili yenu nyinyi, nyinyi hamfai hata kuletewa mvua. Maasi mlionayo. Hivi jamani, hili litarekebishika kwa kubadilisha mtawala? Ndio maana msikiliza mtu mmoja katika wanasiasa anasema, mimi mtazamo wangu hakuna kiongozi mbovu hata huyu. Ubovu uliopo ni kwenye mfumo tunaoenda nao, na ukapatia kwa upande fulani. Kwa upande fulani ukapatia, kwa sababu mfumo uliopo hata kama atakuja nani. Naogopa kusema malaika kwa sababu sio katika mipaka. Yaani kama ingekuwa na juzu, tabiri ingekuwa nafaa, nasema hata kama kwa mfumo huu, hata kama atakuja malaika. Japokuwa malaika wameumbwa kutii, hawana maasi. Lakini maneno ya wanasiasa wanatumia lafzi hii. Ina maana kwamba sio malaika wala malaika, hata kama aje mwema vipi, kwa hali hivi ilivyo haiwezekani, haiwezekani. Huyu mtu ambaye anadhulumu mali za watu, ana kigezo gani asidhulumu? Hivi kweli Utanzania kama Utanzania una mipaka kuto kudhulumu? Tuelewana? Tatizo hapa ni mfumo huu. Mfumo umewekwa, dhulma ni halali, ufisadi ni halali, kila kitu ni halali. Ukisema hapana sio kweli, haya mafisadi wapo na nyinyi mnawajua, mnafanya nini?
Gharama za kuendesha kesi kwa ajili ya kwa hukumu wa mafisadi, gharama zake bora ingeenda kununuliwa mbolea wakapewa maskini wakalima. Kesi ya mtu fisadi ambaye anajulikana kweli kaiba, miaka miwili. Na baada ya miaka miwili anakaa ametoka dismiss, anaishtaki serikali imlipe gharama zote. Jamani, huyu mtu kashikwa ni kidhibiti. Ama Uislamu ulikuwa vipi? Enzi za Uislamu. Enzi za Uislamu, Uislamu ulikuwa vipi? Omar ibn al-Khattab atembea mitaani, anakuta mama achemsha mawe kwenye chungu. Sawa? Anakwenda pale amsalimia mama, una hali gani? Anambia da, hali yangu unavyoiona hivi. Huyu Amirul Mu'minin huyu, baina yangu mimi na baina yake Allah siku ya Kiyama. Omar asikia maneno yale atetemeka. Yupo na mwenzake mmoja atembea mbio mpaka kwenye Baitul Mali. Aenda kule achukua kiroba abeba mgongoni. Yule kijana alikuwa naye anambia Amirul Mu'minin, wacha nikubebee. Anamwambia atahmil wizri yaum alqiyama, madhambi yangu pia utanibebea siku ya Kiyama. Mimi tayari shashtakiwa kwa Mungu hapa sasa hivi. Tunaona kiongozi anapita kukagua hali za watu. Lakini mfumo mlionao wa Tanzania, kiongozi anaenda kujaza mafaili ofisini. Ni bwana shamba, lakini kazi yake ni wapi? Kujaza mafaili ofisini. Sasa sijui haya mafaili ni ardhi au ni mbegu au ni kitu gani. Halafu natoka hapo watu wanalalamika kwamba bwana hatuna ujuzi wa kilimo, mabwana shamba wamejifungia maofisini. Lakini mfumo huu, huyu kiongozi labda mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, akisimama atapiga kelele kweli kweli, nyinyi mabwana shamba msikae maofisini. Wewe ushatembelea raia wako, ili wao wao na kigezo kwamba unatembelea watu watembelee watu wao. Wewe kiongozi wa mkoa ushatembelea watu wako? Kwa hiyo tatizo hapo mfumo. Yeyote atakayekuja mfumo anaokuta ndio unataishi hivi. Lakini tupeni mashehe muone. Wapeni mashehe madaraka haya afu muone itakavyokuwa. Tuelewana vizuri? Kwanza haki zote zilizopo kwenye Baitul Mali hakuna kukaa na mali, wapelekewe wastahiki. Sisi tunakaa na mali ikiwe nini? Ukiweka mali patatafutwa njia ya kutumika. Ndio maana mafisadi wanapata pa kuibia, kwa sababu mali zimerundikwa, zina kazi. Wenye mali zao wanalalamika, mali zimefungiwa, wanakuja watu wanaandika, wanajaza mafaili, wanachukua, watia mfukoni, khalas. Hakimu mjomba wake. Wewe maskini na kashtaki hata binamu mbali kuna serikalini. Tunaona vizuri? Tatizo hapa ni mfumo. Wazi eh? Tayeb. Anasema Sheikh Rabi, kaifa inna Allaha sailuhum. Sawa? Vipi Allah atakwenda kuwauliza hawa amma tarahum, katika yale ambayo amewachungia wao ndio wachungaji. Ma qala hasibuhum, Allah kusema yeye atawahesabu. Muda uturuhusu jamani. Wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama swali kwenye masala ya aqida tutaulizana kesho. Kama kwenye tafsiri kipande kilichobaki tutamalizia wiki ijayo inshallah. Twende tukawahi swala ya jamaa, tukachelewa.
Au ukaaji ambao amezungumzia Ahmad ni ukaaji wa aina gani? Kukaa nao tu au katika kuchukua nini, katika kuchukua elimu?
Tayeb. Mkao kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya kupata faida katika dini. Alafu pia hata mkao wa kawaida pia kukaa nao kunatia mapenzi juu yao. Kule kuwa na mulazama na watu wa batil, watu wengi wameteleza, wametoka kwenye misimamo kwa kule kulazimiana na watu wa batil. Sawa? Na tumesoma katika mukaddima Sahih Muslim, baadhi ya wema waliotangulia wanasema in kana sahibuka maliyan fakhudh anhu. Nakumbuka sana ndio. In kana sahibuka maliyan fakhudh anhu, ikiwa ni rafiki yako kwa ajili ya mambo ya mali. Na tafsiri nyingine ya pili imekuja, rejeni kwenye darasa la Sahih Muslim, basi inafaa kuchukua kutoka kwake yeye. Sawa? Sasa muda kuwa kuna uwezekano wa kujiepusha na watu hawa, ni bora kukaa nao mbali, kwa sababu mujalasatu ahli ahwa mumrid, ule ukaaji na watu wa ahwa unatia maradhi kwenye nafsi. Na unataka kujua maradhi haya, Allah amekuhifadhi kule ulikokuwa. Sawa? Yaani kule kukaa nao, hizi dosari zinazotajwa kwao, inawezekana ukitajua dosari hizi unachukia. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekaa nao, mbona wema hawana hivyo. Tuelewana eh? Kwa sababu kukaa na watu waovu. Kwa sababu desturi, ukikaa na mtu mkakubaliana, nyoyo zinakuwa zinapendana.
Wazi eh? Allah tusalimishe.
Swali moja,
Ndio tumesema inatosha bwana.
darasa ya jana ulisema tuulize leo.
Kulia. Sawa.
Jana katika ile sura Iqra bismi rabbika alladhi khalaq,
Tayeb.
ilishuka yote pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au ilikuja nusu nusu?
Kauli mashuhuri, aya za tano za mwanzo ndio zishuka pamoja. Aya tano za mwanzo. Na zipo katika zile za tano za mwanzo zikaja kushuka aya za pili za suratu Al-Muzammil. Baada hapo zikaambatana aya za mwanzo pia za suratu Mudaththir. Sawa? Na wahi ukaendelea kushuka suratu Al-Alaq ikakamilishwa katika mazingira mengine, lakini haikushushwa moja kwa moja yote.
Lakini nimesema kwa sababu Abu Lahab imemgusa sana.
Abu Lahab imemgusa sana kwa sababu mwanzo imeanza na masala wahi wa mtume. Wahi ulipokuja, mtume alipoanza kusimamisha dawa, mpinzani wake mkubwa akawa ni Abu Lahab. Na Abu Lahab jamani, mbona ametajwa kwenye aya nyingi sana ndani ya Qur'an? Hii sura unaweza kaigawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza bidayatul wahyi au badul wahyi. Sawa? Sehemu ya pili upinzani wa dawa aliyopata mtume. Sababu wahyi huu ulikuwa unamlazimisha asimame kwenye dawa kama tulivyozungumza jana. Aliposimama kwenye dawa, ni nani alikuwa mpinzani wake mkubwa? Haya hizi zikaelezea Abu Jahali. Sawa?
Huwa Abu Jahal Abu Lahab.
Abu Jahali. Abu Jahali, sio Abu Lahab. Abu Lahab kadhia yake ipo kwenye suratul Masad.
قلت الآن آنفا أبو لهب.
Bilams au al'an? La, al'an. Sabaka ni lisan. Ulimi umenitangulia. Makusudio hapa ni Abu Jahali, Abu Jahali. Sawa? Na hili jina Abu Jahali alipewa na Mtume. Watu wake walikuwa wanamuita Abul Hakam. Kwa nini? Kwa sababu masala yote ya mvutano alikuwa anatokea katika mji wa Makka ilikuwa anachaguliwa yeye, yeye ndo mtoaji wa sulhu. Na hili lilikuwa ni kikwazo cha Abu Lahab kumkubali Mtume. Sababu akaona mambo yote anarejeshewa yeye, Yesu ndo alikuwa na haki ya kuwa mtume. Sawa? Hivi Abu Jahali, Abu Jahali, Abu Jahali. Bado nataja Abu Lahab. Kanikaa sana. Mimi nikitaja Abu Lahab chukueni Abu Jahali. Kwa sababu tupo kwenye maudhui ya kumzungumza Abu Jahali. Kwa hiyo akajiona kwamba yeye ana haki zaidi. Alijisifu katika maneno anasema ana sayyidu hadha alwadi. Mimi ndio bwana wa jangwa hili lote la Maka. Inakuwaje bwana apate? Sawa? Na katika Qur'an sura Zukhruf kama sikosea, Allah anasema, ananukuu hawa, laula nuzila alquran ala rajulaini ala rajulin min qaryatayn adhim. Rajulaini au rajul?
Ala rajuli min qaryatin.
Aywa, ala rajulin min qaryatayn adhim. Kwa nini isishushwe Qur'ani kwa mtu ambaye yeye ni mtukufu katika hii miji miwili? Ambayo kusudia nani?
Abu Lahab.
Hey. Sukutan. Tuelewana? Naam. Kwa hiyo watu pia walikuwa wanaona kwamba huyu kama ni mstahiki zaidi kuliko nani? Muhammad. Lakini Allah haangalii vile wanavyotathmini watu, anaangalia anavyokujua yeye mwenyewe, ndipo ambapo anateremsha ujumbe wake. Sawa? Naam. Amechagua kabila akaliona ni Quraysh, akachagua familia akaliona ni Hashimia. Katika Hashimia akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika riwaya. Wallahu a'lam. Tayyib. Anasema Sheikh Rabi' hafidhahullah.
Naam. Ambia
Hivi. Leo ni Jumapili. Kadha. Jumamosi bwana.
Nilikuwa nachunga kweli.
Mbona unatanguliza bwana siku zako za kufa? Chukueni kauli ya Abu Darda. Chukueni kauli ya Abu Darda. Mimi nafurahi kitu kimoja. Na nitaka niwasomeeni katika tarjuma tulizosoma leo. Nimesahau bidhabti ni nani katika watu waliosoma leo. Nadhani ni Ikrima. Anasema alikuwa anaingia sokoni. Anaingia sokoni, akimsikia mtu kasema tu neno moja tap, yanamjia masala 50 ya elimu. Nilipata kauli nikajiliwaza sana. Sasa desturi nikimsikia mtu kaongea zinanijia akwali kama 10 15 juu ya masala yale. Sasa bwana amezungumza, anasema Jumapili, nataka kumwambia kwamba mbona unajitangulizia umauti wako? Chukua kauli ya Abu Darda. Abu Darda anasema yabna Adam, yabna Adam, innama anta ayyamun, innama anta ayamun, ewe mwana wa Adamu fahamu wewe ni idadi ya masiku. Fahamu wewe ni nini? Idadi ya masiku. Kullama dhahaba yaumun dhahaba minka shay, kila siku moja inapoondoka ujue wewe umemegeka kidogo, umemegeka kidogo. Sasa hapa ni ajabu kwa wale watu wanaoshangilia mwaka mpya. Washangilia mwaka mpya wakati washangilia kupungua kwa siku zako. Tuelewana vizuri? Tayib. Ya ibn Adam innama anta ayyamu, ewe mwanadamu hakika wewe ni idadi ya masiku. Kullama dhahaba yaumun, kila pale inapoondoka siku moja, dhahaba minka shay, inakuwa imeondoka kwako wewe sehemu fulani ya maisha. Ndio ushachukua kauli.
Maana ungetaja kidogo kidogo ili tukaandika.
Ya ibn Adam innama anta ayyamun. Nani ambaye ashaandika tayari? Ya ibn Adam innama anta ayyamun kullama dhahaba yaumun dhahaba minka shay'un. Mimi siamini sana jamani kuhifadhi. Yawezekana ukahifadhi saizi, lakini ukashughulishwa baadaye ikawa kile ulichokihifadhi kimeondoka. Kikiondoka basi na kumbukumbu pia inakuwa vitu. Vizuri sana kufanya tadwini ya elimu. Vizuri sana kufanya tadwini. Hizo bwana ni bahari za kina Daraqutni. Alimamu Daraqutni amekaa kwenye majlisi ya elimu, wanafanya imla, shekhe wao anatoa hadithi, watu wanaandika. Yeye kaka zake anaandika mambo yake. Jirani yake akamstua, "Hey, shekhe anasema kule, andika bwana, andika anasema shekhe." Sasa mimi yote hapo nipo nayo kichwani. Mzozano, ah bwana, mimi bwana yote hapo kichwani. Kaambia shehe, ipo hadithi ya ngapi? Kaambia ipo hadithi ya 100. Hebu nitajie. Akaanza kuleta ya kwanza, ya pili mpaka ya 100. Wala hajaandika hata moja. Imamu Daraqutni anatajwa huyu bwana alikuwa anajua pumzi za Mtume. Wewe ukisema tu hadithi, atakutajia hadithi wewe na ila. Na kweli ukirejea utakuta kweli kuna ila aliyokutajia. Hawa ni watu waliumbwa bwana kwa ajili ya kazi maalum. Allahu musta'an. Siku hizi jamani maasi yamekuwa mengi. Ya Allah, namshi. Umeshamaliza? Twende. Twende mbele.
Mwalimu, hapa kuna haja ya kuweka ubao
Naam. Ubao una haja. Na mimi naliona hilo. Ila nisaidie kitu kimoja. Sisi hapa tulipo ni mayatima.
pamoja na yatima wetu.
Inshallah Allah ataturuzuku ubao.
Allahumma amin.
Mtu yoyote ambaye anajua kuna mtu anaweza akaleta ubao, tunataka ule ubao wa nini? Ubao kuandikia zile peni. Maka peni. Sawa eh? Kwa darasa la kina mama mchana saa 10 inakuwa adha zaidi kuliko hivi. Sababu wale wenzetu ni dhaifu zaidi, wanataka kila kitu. Kwa hiyo inakuwa kuna udhaifu zaidi zaidi kuliko. Na mimi Allah hajaniwafikisha tu kulisimamia. Allah angeniwafikisha kulisimamia inshallah tungepata ubao. Naam.
Unauzwaje ubao?
Ubao kwa Mzee Nyota pale anauza. Yeye nenda kamuulize Mzee Nyota. Unajua duka la Mzee Nyota? Sheikh Muhammad tupo naye darasani pale. Anakaa pale Msimbazi.
Inshallah.
Ushamjua? Yeye ndo anauza dukani kwake inshallah. Tayib, tumeisha sehemu gani? Kaifa anna Allah sailuhum. Itakuwa vipi kwamba Allah atawauliza watu hawa? Amma starahum, kutokana na yale ambayo amewakalifisha wayachunge. Ma qala hasibuhum, Allah hakusema kwamba mtume hakusema kwamba atawahesabu kwa yale waliyofanya, na wala mtume hakusema thuru alaihim, fanyeni mapinduzi juu yao. Sawa? Akhriju, hakusema fanyeni khuruji juu yao, hakusema khudhu haqqakum, chukueni haki zenu zilizopo kwao. Lianna ba'dha thawriyin, kwa sababu baadhi ya watu wa mapinduzi, min kibari haulai thawriyina yaqul, katika wakubwa miongoni mwa hao watu wa mapinduzi anasema ma nantadhiru alfaraja yaatina min as-sama. Na haya maneno hata wanaharakati wakuu wanasema hatuwezi tukakaa sisi kusubiri faraja itujie kutoka mbinguni bwana. Nimeona toka lini mbingu ikanyesheza haki za Waislamu? Tuelewana? Hapa haki ni kuchukua wenyewe. Tuelewana vizuri? Hii ni talbis, qawlu haqi urida biha batil.
Nasema subira ina mwisho.
Subira na mwisho. Mwisho wake ni wapi? Ndio hivyo ilivyosema Qur'an. Ukiangalia Qur'ani na Sunna inakhalifiana nao.
Anasema la budda an na'khudhu haqqana biaidina, ni lazima tuchukue haki yetu kwa mikono yetu. Ayuha aljamahir, enyi watu wote, khudhu haqqakum biaidikum, chukueni haki yenu kwa mikono yenu. Sawa? Miongoni mwa watu wanaosema hivi kuna mtu mmoja anaitwa nani Reimi, mtu mmoja anaitwa nani Reimi Myemen, ambaye yupo Sanaa mpaka leo hii tunaozungumza, ana mitazamo kama hii na ameradiwa na mtu aliyoandika kitabu kinaitwa Ash-Shar'iyya ila Intisabi lis-Salafiyya, Ash-Shar'iyya lintisabi ila Salafiyya. Tuelewana? Ana itlaqati za maneno kama haya, innahu lan tamtadda ilaykum ayu yadin bihadha alhaq, mjue kwamba hakuna mkono wote ambao utawanyosheeni kuambieni chukueni haki zenu hizi. Tuelewana? Tena anasema la ghirata ala dini llahi wa ala al-umma, hakuna ghera, nyinyi hamna ghera kwa dini ya Allah wala hamna ghera na umma wa Kiislamu. Maneno haya la ghirata ala Allah nimeyasikia kwenye kaseti ya Ahmad al-Qattani al-Kuwaiti, na ni katika jumla al-Qaum. Ahmad al-Qattani, haya lafudhi nimesikia mwenyewe kutoka kwenye kaseti yake, la ghirata ala Allah. Sawa? Wakati huo ashawatukana mahukami wote wa Kiislamu na anasema hawana ghera na Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi eh?
Maana
Ghera ni ule wivu na yani kuumia kutokana na mambo ya Allah yanapovunjwa. Sawa? Wa aghyaru nasi Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Rabia na wajibu anasema mwenye ghera zaidi katika watu juu ya mambo ya Allah ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Sa'du au qala li Sa'di, alisema Mtume kumwambia Sa'di, wallahi ana aghyaru minka, ewe Saadi, mimi nina ghera zaidi na Allah na mambo ya Allah kuliko wewe. Wallahu aghyaru minni, na Allah ana ghera zaidi na dini yake kuliko hata mimi. Sawa? Tayib, lamma qala Sa'du, baada Sa'd bin Abi Waqqas kusema araaita idha wajadtu rajulan ma'a zawjati, Mtume nieleze, unaonaje nikimkuta mtu huko na mke wangu? Hili swali jamani halifai kuliuliza. Haifai kujielekezea mambo ya majanga. Mtu mmoja alimuuliza Mtume kama hivi na Mtume akamkataza. Matokeo yake kweli kesho anakuja sema kwa mke wangu imetokea vile nilivyokuuliza jana. Kweli kaenda akamkuta mtu yuko na mke wake. Tuelewana vizuri. Sasa Saad ibn Abi Waqqas alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaonaje nimemkuta mtu yupo na mke wangu? Ati bi arba'ati shuhud, nilete mashahidi wanne, na nimemkuta yupo na mke wangu, na hapa na mke wake na maana kwamba sio amekaa. Hii karina kusema nilete mashahidi wanne, nimemkuta tayari mtu yupo na mke wangu kwenye jambo la mke na mume. Sawa? Je, Mtume nilete mashahidi wanne? Sheria inasemaje jamani?
Mshahidi wanne
Naam. Umekwenda kwa hakimu, nimemuona mke wangu yupo na mwanamme kwenye tendo la ndoa. Sheria inasemaje?
Kuapa.
Sio zinaa mpaka utuletee mashahidi wanne, au baada hapo ufanye li'ani. Hauna mashahidi wanne, fanya li'ani na mke wako. Wallahi, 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 wallahi amezini. Na kama mimi ni muongo, laana ya Allah iwe juu yangu. Sawa? Na mke naye analetwa asemaje? Wallahi mara tano sijazini, na kama mimi ni muongo, ghadhabu ya Allah iwe juu yangu. Baada hapo, ikiwa kama bibie ni mtu wa wapi sijui Morogoro, naambia achukua nauli yako nenda kwenu Morogoro. Wewe bwana, angalia usawa wako mwingine. Tuelewana vizuri? Tayeb.
Mwanamume mara ngapi?
Sheri mara nne na mara tano anasema laana ya Allah iwe juu yake.
Mwanamume mara ngapi?
Mwanamke anasema mara tano kiapo cha Allah, mara ya sita anasema ghadhabu za Allah ziwe juu yake. Kwa nini mwanamke aseme ghadhabu na mwanamume aseme laana? Ghadhabu ipo juu ya laana kwa sababu asili tendo hili anayetumiwa ni nani? Mwanamke. Sawa? Naam. Na yeye ni msiri wa jambo hili. Yaani mwanamke akithibitisha nimezini, zinaa inathibiti kwa huyu mwanamke, mwanamume atashindwa ushahidi tu, lakini muda kwa anathibitisha kweli nimezini, basi moja kwa moja atakuwa lazima amezini na mtu. Tuelewana vizuri? Tayeb.
Wallahi, anasema Saadu, ninaapa kwa jina la Allah, la adribannahu bisayfi ghaira musfahi au musaffihi, nitamkita panga. Hii musaffih sio ubapa, nitamkita panga kwa ncha yake. Tunaelewana vizuri? Simpigi ubapa eh? Nampelekea kweli panga katika makali yake. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atajabuna min ghairati Saadi, hivi nyinyi mnaona ajabu na huu wivu alionao Saadi? Wallahi la ana aghyaru minhu, mimi nina wivu zaidi kuliko yeye. Wallahu aghyaru minni, sawa na Allah ana wivu zaidi kuliko mimi. Min ajli dhalik, kwa ajili hiyo, harrama alfawahisha, Allah akaharamisha uchafu. Hadithi ipo ndani ya Sahih Bukhari na Muslim. Akasema farasulu ghuyurun ala dinillah, mtume ana ghera sana na wivu mkubwa na dini ya Allah. Wa ghuyurun an tatafasha almunkarat, na mtume ana ghera watu wasieneze mambo ya uovu, walfawahish, na mambo machafu ya zinaa. Aghyaru minna, mtume ana wivu zaidi kuliko sisi. Lakini kwenye uwanja huu anasemaje? Naam, katika hadithi umesoma jana, anasemaje? Viongozi waongozaji wa nchi za Bani Israili, fu bibai'a, tekelezeni mkataba kama ulivyosema juu yao, sawa. Halafu wa atuhum haqqahum, wapeni haki zenu, haki zao. Fa inna Allaha sailuhum amma sarahum, ama yale wanaoyavunja acheni Allah aende akawaulize. Tuelewana vizuri? Naam. Je, mtume ana ghera na dini? Sababu hawa wanaharibu dini. Lakini jamani, ukweli hawa wanaharibu dini au wanaharibu haki zenu?
Huwa haki zetu.
Nyinyi mnachotakiwa kudai, mdai haki zenu au haki zenu hizo mzipe sura ya dini. Harakati, wanaharakati walivyo, na hii harakati dunia nzima, tashabat kulubuhum, si ambayo tumetembea tembea dunia nzima, wanaharakati lao ni hili. Ukiwakuta wanaharakati wa Kuwait, mitazamo yao sawa sana wanaharakati wa Tanzania, kana kwamba wanarithichana mitazamo. Wapakistani desturi yao na Afghanistani, wao ni watu wa mapambano, desturi yao ni watu wa vita. Ikitokea amekosana na mtu, unajua atangazaje? Jihad, jihad. Jihadi gani umegombana na mwenzako? Hii ni jihadi vipi? Tunaona la yu'ta an-nasu bid'awahum, laiti kama watu wangekuwa wanapewa kwa yale madai yao, la daa rijali amwala an-nasu wa dima'ahum, watu wangedai mali za watu na damu zao. Tunaelewana? Mambo hayaendi hivyo. Leteni ushahidi wa lile ambao mnalidai. Ushahidi uko wapi? Nyinyi mnadai haki zenu, hamdai haki za Uislamu. Na muda kwa mnadai haki zenu, rejeeni kwenye sunna ya Mtume inasemaje? Tuelewane kwa hao watawala. Wazi ya ikhwan. Yaani ina maana kwamba mtu akiporwa haki yake akae tu kimya. Ndio maana yake? Hapana, asikae kimya, afanye sunna inavyotaka. Sunna inatakaje?
Sabr.
Nenda kadai haki yako. Si haki yako. Nenda kaambia bwana, umechukua haki yangu. Hili linashindikana. Kwa nini watie Waislamu bwana maandamano na nini? Ya nini? Ona lengo jingine. Kama ni haki yako tu, nenda kamwambie bwana mheshimiwa, umechukua haki yangu. Hiki kilichoko ni haki yangu. Tunaona vizuri? Hii dini inaruhusu. Lakini kwa nini wahamasishwe Waislamu wote waandamane kwa haki ya mtu mmoja? Wazi. Kama imechukuliwa haki ya Waislamu, basi waende wale viongozi wa Waislamu waende wakaidai hiyo haki. Sawa? Wallahu a'lam. Tuishie hapo kwa leo inshallah. Tuendelee inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta. Tayeb.
Swala ya Isha, swala ya Isha.
Naam. Swala yote. Anayekosa swala ya jamaa, ikiwa kama mazingira yake yanamruhusu kurudi nyumbani, anakwenda kuswali nyumbani kwake na familia yake. Na Mtume aliwahi kufanya hivyo. Tayib, tupo wapi?
Kama wameshasali wao.
Nyumbani wameshaswali, unawaambia wafanye sunna kukusindikiza kwenye swala.
Wa ma'a dhalika biqawli,
Naam.
wa ma'a dhalika biqawli.
Wa maa dhalika yaqul, pamoja na haya yote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema u'tuhum haqqahum, wapeni wao haki zao, fa inna Allaha, hakika ya Allah jalla wa ala, sailuhum, yeye ndiyo atakayewauliza, amma starahum, Kwa yale aliyoapa mamlaka ya kuyachunga. Lasta anta alladhi tuhasibuhu, si wewe ndio ambao umepewa mamlaka ya kumhesabia matendo yake. Insahuhu bilma'ruf, we mpe tu nasaha ya wema. Insamia, ikitokea amesikia nasaha ile basi ni kheri, wa illa, ikiwa hakusikia nasaha ile, addaita wajibaka, wewe unakuwa umeshatekeleza wajibu wako. Wa alaika bisabri, ni wajibu juu yako kusubiri juu ya adha zake, maadama yusalli, muda wa kuwa anasimamisha swala. Nahnu la naqulu hadha min indi anfusina, anasema Sheikh Rabi, sisi hatuyasemi haya kwa utashi wetu, sio kwa matamanio yetu tunasema mtazamo huu, lakin hadhihi thaqila ala masamii haula, maneno haya ya Mtume ni mazito kwa katika masikio ya hawa watu wa mapinduzi. Washaqa, na haya ni mazito ala nufusihim, katika nafsi zao. Lakini kumbukeni Allah anasema nyinyi mkiwa waumini, katika Suratu Nisa aya 65 Allah anasema fala wa rabbika, ninaapa kwa jina la Mola wako ewe Muhammad, la yu'minun, hawatakuwa waumini wa kweli, hata yuhakimuka, mpaka wakufanya ewe Muhammad ni hakimu wao, fima shajara bainahum, katika yale walioikhtilafiana kwayo, thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasipate katika nafsi zao harajan mimma qadaita, uzito kutoka na ile hukumu uliyotoa Muhammad, wayusallimu taslima, na wanyenyekee moja kwa moja kwenye hukumu yako. Hawa ndio waumini wa kweli. Mtume Allah athibitishe imani ya sawasawa ni kuwepo katika hali kama hii. Bila kuwa na hali kama hii hauwezi ukawa ni muumini wa kweli. Sawa eh? Alhamdulillah, haya tumesoma mara nyingi na maelezo yake yatakuwa yanafahamika. Yunaduna bilhakimiyya, Sheikh Rabi anasema wao siku zote wanaita jamani, kuna tauhidul hakimiyya, tauhidi ya hukmu, tumfanye Allah na mtume kuwa ndo mahakimu wetu. Thumma la yuhakimuna Allaha wala yuhakimuna rasulallah, kisha hawataki hukumu ya Allah wala hawataki hukumu ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlul bid'ah, desturi ya watu wa bid'a, yaquluna bilhulul, wao wanasema kwamba Allah anajivisha katika mwili wa mwanadamu, itikadi ya wahdatul wujudi. Tuelewana eh? Tutakuja kuisoma inshallah itikadi hii kwa upana. Wanasema biwahdatil wujudi, vitu vyote vilivyopo ni Allah. Tuelewana eh? Na Allah huwa anajiingiza kwenye mwili wa viumbe wake. Wana mitazamo hii watu wa bid'a. Wayukafiruna al-umma, pia wana mitazamo ya takfir, wanakufurisha umma mzima. Wayaquluna bikhalqi al-Quran, pia watu wa bid'a wana mitazamo ya kuwa Qur'ani ni makhluq. La yuhakimuna hukma Allah, hawahukumu kwa hukumu ya Allah kwenye aqida wala kwenye sheria. Wala yardauna birrujui ila hakimiyati llahi, wala hawaridhii kurejea katika hukumu za Allah. Fi mithli hadhihi alqadaya, katika mfano wa kadhia kama hizo kiaqida. Fahum min abadi nnasi, kwa hakika wao ni watu wa mbali kabisa. La hukma illa lillah, ukiwasikia wanasema hakuna hukumu isipokuwa ya Allah. La hukma illa lillah, wanasema hakuna hukumu isipokuwa ya Allah. Wa hum min ashaddi nnasi tamarrudan ala hakimiyati llah, wao ni katika watu wazito zaidi katika kukimbia kwenye hukumu ya Allah. Wa anil ihtikami ila rasulillah, na katika kujihukumu kwa hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhihi alahadithu, mnasemaje enyi watu mnaotaja ibara hizo kuhusiana na hadithi hizi? Sawa? Akasema Sharabi, hadha la'bun, huu mchezo, haya mambo wanaokuja nao, huu ni mchezo, hizi ni porojo, hawa si wa kweli kwenye imani zao. Haya ni maneno ya kutaka kuchota nyoyo za watu wadhaifu. Hakuna hukumu isipokuwa ya Allah, kama alivyofanya nani? Makhawariji. Tuelewana eh? Hawa watu mahukam la hakimiyata lahum, wanajifanya wana tauhidi uluhiyya, wana tauhidi rububiyya, wana tauhidi asma wa sifat, lakini hawana tauhidi hakimiyya. Tuelewana eh? Tayib, hii hakimia mnakusudia kipande bila kipande kingine? Kama ni wa kweli, hakimia ifanye kazi kwenye mambo yote.
Tuelewana vizuri? Sasa Sheikh Rabi hapa anasema hadha laabu, huu ni mchezo, huu ni mchezo wa kitoto wanakuja. Tuelewana vizuri? Tayeb. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, indahum hadha, kwa wao wana mitazamo kama hii, taayidu lilkufar, ya kuwatia nguvu, kuwaunga mkono makafiri, walmulahida, na kuwaunga mkono wale wanaopinga kabisa kuwepo kwa Allah. Na tumetoa mifano katika mambo ambayo wanaunga Wanasema kuna mambo ya wahdatul adiyani, mfano wanaungana na makafiri kwenye masala ya wahdatul adiyani, kwamba watu wa dini wote wawe kitu hiki kimoja. Tena wanahudhuria kwenye majalisi hizo, tena wanasema kwamba katika majalisi hizo matarajio yao watengeneze kitabu kimoja cha watu wa dini zote. Kitabu hiki kina mseto, Qur'ani ndani yake, Taurati ndani yake, Injili ndani yake, Talmudi ya Kiyahudi pia yupo ndani yake. Tuelewana? Hawa watu wanahudhuria, halafu akihudhuria ukiambia kwa nini mnahudhuria kwenye majalisi za kufuru kama hizi? Wanasema hizi majalisi za watu wa imani, na Allah anasema innamal mu'minuna ikhwa, nahnu mu'minun lilquran wa hum mu'minuna lilinjil wa mu'minuna litawrat fahum ikhwanuna fil iman. Angalia maneno ya ukafiri haya. Tunaona vizuri. Lakini hao ukiwakuta wanapozungumzia hukamul muslimin wanazungumza mpaka mishipa ya shingo inawasimama. Nyinyi mnawakosoa nini? Haya mnaoitia nyinyi ni nini? Tunaelewana vizuri?
Kama redio Imani.
Kama mfano wa Radio Imani. Taibu, una haki ya kusema hivyo kwa sababu unajua unayajua wewe kwenye Radio Imani. Tuelewana? Mimi nataka nitoe uzindushi mmoja kwenye hili jambo la Radio Imani. Nyinyi mnajua kwamba Radio Imani, kuitaja Radio Imani kwenye ziara ya Dodoma pamoja na kumtaja Nurdin Kishki kumeleta janga kubwa katika dawa salafia Dar es Salaam. Mnalijua hilo?
Hapana.
Janga hili linapelekea msikiti wa Ubungo kutoka kwenye mikono ya masalafi, na Abu Aiman anafukuzwa msikiti ule, na ule msikiti anapewa Abdul Qadir wa taasisi ya Al-Hikma, ndugu yake Nurdin Kishki, kwa sababu ya ziara ya Dodoma kule, sisi kwenda Dodoma na kumtaja Nurdin Kishki na Radio Imani. Sasa tumeulizwa swali la wazi, Sheikh, unasemaje kushirikiana na taasisi ya Islamic Foundation na Radio Imani? Hatufiche. Watu wanauliza unasemaje kuhusiana na Nurdin Kishki? Tufiche. Jamani, mnatuhukumu hukumu hii nzito masala sasa hivi kwa kusema hivi. Mimi mnaninukuu kwa mara ya kwanza, sasa namzungumza Nurdin Kishki. Mwaka 2008 mimi nimemzungumza Nurdin Kishki hapa msikitini. Tunaona vizuri? Mwaka 2008 mimi nimezungumzia kuhusiana na Radio Imani. Hapa sio 2008. Mwaka 2010 natoa muhadhara wa siku ya wapendanao. Nikauliza swali kati ya 2008 na 2010, sina kumbukumbu nzuri. Nikaulizwa swali kuhusiana na hizi redio. Nikasema redio gani? Hizi redio za Islam zote ni bovu, hata redio Imani. Tuelewana vizuri? Kwa maelezo niliyopata kutoka kwa wadhamini wa Markaz wa Umar ibn al-Khattab, neno hilo lilipomfikia Arif Nadi akasema kwa umuhimu wa muhadhara huu, pamoja na kuwa Sheikh Abu Musw'ab amesema kuhusiana na redio Imani, mimi nitaurusha muhadhara huu hivi hivi. Tunaona vizuri? Tokea miaka 2008 2010. Kwa hiyo hili sio geni. Tunaona vizuri? Kuna watu wameanza kujenga mtazamo. Hazungumza sasa hivi hivi, huyu mtu anaanza kupotea kwenye dawa yake. Dawa yake ilikuwa nzuri kabisa. Sasa hivi toka ametoka Markaz Omar ibn Khattabi ndio anazungumza hivi. Hii ni kizbu na hii ni talbis, uongo, ni uzushi. Mimi haya maneno nimeyazungumza tokea Markaz Omar ibn Khattabi. Labda hukumu hii kwa sababu Abu Ayman nilishirikiana naye kwenye safari, lakini wallahi maneno yale nilizungumza mimi, sio Abu Ayman. Kwenda kumhukumu Abu Ayman kwa nini? Lakini kuna kitu kinachokusudiwa. Tuelewana vizuri? Kwa hiyo kilichopo sasa hivi, jana nilikuwa na Abu Ayman hapa kubela salatu darasa al-magharibi. Tulifanya juhudi kubwa na tukaona janga ili jaribio limezimwa. Lakini jana amekuja hapa ananiambia, bwana, tayari nishaletewa taarifa rasmi, inabidi msikiti ni uache. Naambia kheri bwana. Kifo cha imamu sio mwisho wa sala. Tutoeni kwenye misikiti yote mnayomiliki. Tutafanya dawa wapi? Majumbani mwetu.
Ama kutupangia mzungumze kadha kadha, mengine hapana, hilo sio kweli. Na kwa nini Abu Ayman anahukumiwa? Kuna watu wamepigwa tochi kwamba wao wanaonekana ni magaidi. Wapo hao watatu kwenye saa hii ya sasa hivi tunavyoenda. Wa kwanza Abul Fadhl, wa pili Abu Musw'ab, wa tatu Abu Ayman, Abu nani? Abu Ihsani Abdullah Mnafi. Sasa ndugu yetu Abu Ayman anawakumbatia wa magaidi. Tunaelewana vizuri? Mnafahamu kwamba Dar es Salaam sasa hivi kituo mama chenye kinacholea dawa salafia ni msikiti wa Ubungo. Na madai hawa madai hawa watatu waliotajwa wanalelewa wapi? Kituo kile cha Ubungo. Kwa hiyo wanataka kutimua kila sehemu ili wabakie mayatima. Sisi sio mayatima bwana, wala sisi sio watumwa. Tuelewana vizuri eh? Sisi ni watu huru kwenye elimu zetu, ni watu huru kwenye dawa yetu. Tunasema tunachokiona kinafaa kusema. Hamkisema kwamba ni raddu fi'li eti kwa sababu kadha kadha, huo ni uongo, si kweli. Sisi tumeanza kuyazungumza haya tokea tukiwa huko. Tuelewana vizuri eh? Mpo? Kabichi amechoka. Kabichi, hii sio udhalili, hii ni izza. Kwa sababu dai inabidi awe huru kwenye dawa yake. Lakini matokeo yake kumbe sehemu ambayo tunafanyia dawa ukitaja maneno fulani hutakiwi. Tuelewana? Abu Ayman anafukuzwa pale kwa sababu ya muhadhara Dodoma. Muhadhara Dodoma afanyaje? Ametajwa Nurdin Kishki, imetajwa Radio Imani mbele za watu. Na mimi nimetamka kwa neno la wazi kabisa. Mimi ninaharamisha kusikiliza kipindi cha Mwangaza wa Jamii. Nimesema hivyo hivyo. Kipindi cha Mwangaza wa Jamii ni haramu kukisikiliza. Ama vipindi vingine baina baina, lakini Radio Imani imepoteza mwelekeo. Nimesema hivyo. Sasa hivi ukisema Radio Imani imepoteza mwelekeo ni kufuru? Nifaq? Maasi? Kwa nini wanahukumiwa Waislamu? Kwa sababu wa kuonyesha mtazamo wao wa kielimu. Sasa hii ni izza, hii sio dhulla. Hakika biidhnillah hii ni izza. Kwa sababu kumbe sisi tunafanya juhudi na watu ambao tunaona ni wenzetu, kumbe wenyewe mitazamo yao wanatuendesha, wataki vitu fulani tuvifanye wala tuviseme. Sisi tuelewana vizuri? Unajenga msikiti, inaonekana ni kesi kubwa kujenga msikiti, hufai kuwepo kwenye kituo. Hii ni dawa gani jamani? Tunaenda wapi? Unatoa dawa, unaonekana hii ni kesi kubwa, haufai kuwepo kwenye msikiti. Hal hadhihi min as-salafiyya? Matendo hayo pia ni katika usalafi. Tunakwenda tunafanya subira, lakini tutakwenda sehemu tutasema matendo haya jamani sio usalafi. Tuelewana vizuri? Tayib. Hapa inakuja hadithi ya pili inshallah tutaanza darasa lijalo. Wallahu almusta'an wallahu a'lam. Limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi imanu wa islamu. Sana mambo kama haya moyo unayayuka kwa huzuni ikiwa moyo una imani na Uislamu. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Wa innaha satakunu ba'di athara. Sio ukurasa wangapi?
Tunaanzia chini 75. Thumma an Zaid ibn Wahb an Abdullahi.
Sorry. Thumma an Zaid ibn Wahabi, sio? Kisha kuna hadithi nyingine kutokana na Zaid ibn Wahabi an Abdullah ibn Mas'ud, kutokana na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innaha satakunu ba'di atharatun. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoa bishara nzito katika umma, hakika mambo yalivyo, satakunu ba'di atharatun, itatokea baada ya kuondoka kwangu mimi mafisadi. Lugha ya sasa mafisadi. Tukisema mafisadi, Khamis, tunakusudia nini Dr. Khamis?
Watu ambao wana
Viongozi
viongozi ambao hawatumii zile haki vizuri kwa watu.
ambao wanaiba mali za umma wanazitumia wao wenyewe, ndio maana neno mafisadi. Hii inafanya inatatbiki 100% na lugha hii athara, kujipendelea watawala katika vile vitu vya jamii wao wenyewe, ndio maana athara.
Kwa lugha ya sasa watu waita mafisadi. Kwa hiyo mtatokewa na baada ya kuondoka kwangu mimi na mafisadi. Wa umurun tunkirunaha, na pia mtatokewa na mambo ambayo hamyaridhii, mnayapinga. Akasema Sheikh Rabi, atharatun yastaathiru bil amwali wal manasib, wanajipendelea kwa mali za umma na vyeo na madaraka. Waliman yuayidunahu waliman yuayidunahu, na wanawapa mali hizo pamoja na madaraka hayo wale ambao wanawaunga mkono wao. Wa min ansarihi, na wale ambao wanawapa msaada, wanawasaidia kwenye madaraka yao. Yani hawa watawala wale wasaidizi wao katika kutekeleza ule utawala wao ndio wanawapa hizo mali. Wa hashiyatuhu, pamoja na familia zao. Wa aqribau, pamoja na ndugu zao. Wa yabqa nnasu fi faqrin, binadamu wengine wa kawaida, raia wa kawaida wanabakia katika hali ya ufakiri mkubwa. Madha yasnaun, anasema Sharabi, wanafanya jambo gani? Hili jambo wanalofanya lina mizani gani? Anasema hadha dhulmun, hadha hukmu bighairi ma anzala Allah, hii ni dhulma na huku ni kuhukumu kinyume na aliyoteremsha Allah. Madha yaqulu rasul, lakini mtume anasemaje kwa watu hawa? Alladhi anzala Allahu ilayhi, mtume ambaye Allah ameshusha kwake yeye. Wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Allah amemteremshia mtume aya inayosema yoyote asiyohukumu kinyume na yale aliyoteremsha Allah, hao ndiyo makafiri. Madha yaqulu fihi rasul, lakini mtume anasemaje kwa watawala hawa? Akasema antum a'rafu bikitabillah, je, nyinyi watu wa mapinduzi mnajua zaidi maana ya kitabu cha Allah. Wa a'rafu bidinillah, na nyinyi mnaijua zaidi dini ya Allah, min rasulillahi wa min sahabatihi alkiram, kuliko mtume wa Allah, kuliko masahaba watukufu wa mtume. Wa min a'immatil huda, nyinyi wanaharakati mnajua zaidi muradi wa Allah kuliko maimamu waongofu. Fi kulli zamanin wa makani, katika kila zama na kila sehemu. Mtume anasema wa innaha satakunu ba'di atharatun wa umuru tunkirunaha, itakuwa mafisadi baadaye, tena watafanya mambo ambayo nyinyi hamyaridhii, mnayapinga. Umurun la ya'lamuha illa Allah azza wa jalla, mambo atakayofanya ni mazito ambayo hakuna anayejua isipokuwa Allah mtukufu. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, kaifa ta'muru man adraka minna dhalika, unamwamrisha nini yule ambaye atakutwa na hali kama hiyo miongoni mwetu? Qala, akasema mtume, tuadduna alhaqa alladhi alaykum, wajibu juu yenu kutekeleza haki ya wajibu iliyopo kwenu kwa viongozi wenu. Ni wajibu kwenu nyinyi kutekeleza haki ya wajibu iliyopo juu ya nani? Ya viongozi wenu. Watasaluna Allah alladhi lakum, ama haki yenu ambao wamepora wao, ule ufisadi wanaofanya wao, muombeni Allah akurudishieni haki zenu. Na kweli mna nafasi ya kumwomba Allah wakati mwili mzima mmejaa madhambi. Mnawapinga watawala kwa kuiba mali, lakini nyinyi mmejawa na madhambi mwili mzima. Hizi mali mnazolilia kuongezwa mishahara, mkiongezwa mishahara mnamalizia kwenye uzinifu, mkiongeza mishahara mnamalizia kwenye ulevi, mkiongeza mishahara mnamalizia kwenye makamari na vitu kama hivi. Kwa ni dhambi juu ya dhambi. Mnataka nini? Takaseni mwenendo wenu, Allah atajalia kupata watawala waadilifu. Lakini kwa sababu ni wachafu, ndio maana Allah amejalia kupata nini? Watawala waovu. Tuelewana vizuri? Hakuna huruma baina watawaliwa wala watawala, kila mmoja ni msusuavu kati yao. Nieleza vizuri? Akasema al-Imam al-Allamatu ar-Rabi' hafidhahu Allah, ma tadhhabu tusadim, hakusema mtume nendeni mkalete migongano, wataamalu mudhaharat, na mkafanye maandamano. Hal fil islami mudhaharat, je, ndani ya Uislamu kuna maandamano? Idha qassara fil mali inqata'a yawman, ikiwa kama amefanya udhaifu katika mambo ya mali, inqata'a yawman, akawa amekata siku moja manufaa ya jamii, qamatil mudaharat, ghafla watu wanasimama maandamano, tufanye maandamano, tufanye maandamano.
Alana duwalu tu'ti ma wa ma ta'khudh, anasema wakati huu tulionao, na hasa hapa anazungumzia kama Saudia, ad-duwalu tu'ti wa ma ta'khudhu, serikali zinatoa, serikali hazichukui. Anazungumzia sana sana wapi? Saudi Arabia, kwa maana kwamba hata mtu asiyofanya kazi ana mshahara, na nchi za Gulf kwa ujumla, hata raia wasiokuwa na ajira wanapewa nini? Mishahara. Wazi eh? Akthar duwal al'an tu'ti lishu'ubi, dola nyingi, tawala nyingi zinawapa raia wake, wama ta'khudhu minhum illa alqalil, na dola hizo tawala hizo hazichukui kutoka kwa raia isipokuwa kitu kichache mno. Amma haula yakhudhun wa yastathiruna bilmali, ama hao waliotajwa na Mtume wao wanachukua tena wanajipendelea katika mali. Ma yu'tuna shay'an wa yufaqirunaha, hawatoi chochote bali jamii wanaifanya kuwa ni fakiri. Li'annahu idha qala akhriju halakatil umma, lakini Mtume bado akawaambia subirini, fanyeni haya maelekezo, kwa sababu akiwaambia tokeni, andamaneni, fanyeni mapinduzi, halakatil umma, umma mzima utakuwa umeangamia. Fama baqiya illa an yurshidahum ila taaquli, haikubakia isipokuwa Mtume awaongoze katika kutumia akili, walhilmi, awaongoze katika kutumia upole, wasabri, awaongoze katika kusubiri, watarayuthi, na kuyaendea mambo katika njia zake, min ajli alhifadhi ala alislami, kwa lengo la kuhifadhi Uislamu, wa haqni dimai almuslimin, au haqni dimai almuslimin, pamoja na kuzihifadhi damu za Waislamu, wa siyanati a'radhihim, na kuhifadhi heshima za Waislamu. Akasema Mtume, tuadduna alhaqa alladhi alaykum, nyinyi ni wajibu juu yenu kutekeleza haki iliyopo kwenu nyinyi. Addu alhaqa alladhi alaykum, tekelezeni haki iliyopo kwenu nyinyi. Watasaluna Allah alladhi lakum, na muombeni Allah haki yenu. Dr. Khamis, juzi tu nyinyi madokta mmetoka kugoma. Hivi mkataba vile mlivyoandikishiana, unaingia kazini saa ngapi? Unatoka saa ngapi? Saa 9:30. Hivi ni kweli unaingia saa 2 unatoka saa 9:30? Hivi ni kweli muda huu wote kuanzia saa 2 mpaka saa 9:30 unatoka kwenye nyakati za dharura tu kama kuswali, kwenda kula, na muda wote unahudumia wagonjwa? Ni kweli? La haula wala quwwata illa billah. Labda wewe unajua dini ndio unafanya hivyo. Labda wewe unajua dini ndio unafanya haya. Jengine ikiwa kama ni hivyo kweli, ile ibara yenu mnaosema CCD, chakula cha dokta, yatoka wapi? Ndio baadhi wanayo.
Ile baadhi wanayo.
Ni mkataba huo. Je, ni haki kuchukua? Acha hilo. Ile hali ya kwamba mgonjwa anayekuja unayomhudumia kwa haraka ni yule ambaye umepigiwa simu, bwana kuna fulani anakuja huko, mtu wangu wa karibu, ama huyu aliyokuja mwenyewe unamwangalia tu siku tatu. Hii nayo ni haki? Je, mmetekeleza haki yenu? Hivi jamani, kwa hali kama hii mnategemea kwamba watawala watakuwa wema? Kwa dhuluma hizi mnazozifanya waajiriwa serikali, watawala watakuwa wema? Niwasimwene siku moja naenda moja katika wizara, ananitisha dada mmoja katika wizara, ananitisha hivi, tutakukwamisha sisi, ukitoka nje sisi tutakwamisha. Nikamwambia dada, mimi ni Mtanzania halali, tena natoka wizara ya mambo ya nje, inanipa kibali cha kuondoka, nitakwamisha na nani? Nimeiba cha nani? Hebu andika dada, mimi niondoke zangu bwana. Hizi ibara unajua maana yake nini? Kuanza kukutisha, ili ukishaanza kuogopa anakwambia bwana, itabidi ufanye kitu fulani na fulani na fulani. Na watu wengi wanaogopa kwa sababu hawajui haki zao kama raia. Leo ukinitisha hivyo na mimi nakutisha na uraia wangu. Hii ni wizara kwa ajili ya kunihudumia mimi Mtanzania. Sasa ukisema sio kadha wa kadha, mimi nitaenda kulalamika mbele ya safari. Na wenyewe ukiwaambia hivyo wanaogopa. Wajua huyu ustadhi vipi huyu? Huyu ni nani huyu? Mimi ni ustadhi tu, kazi yangu ni dawa nyumbani kwangu. Tuelewana vizuri. Lakini ni Mtanzania na haki ya Utanzania. Tuelewana vizuri. Lakini madokta ukiwatisha hivyo, watakupiga sindano ya sumu. Damu ya
Naulizia katika swala la upendeleo, yaani kwa mfano mimi ni daktari, sasa wamekuja wako watu wamepanga foleni, alafu amekuja mama yangu bwana.
Aha.
Je, mama yangu mzazi nitamwacha apange foleni akae kule juu au?
Mamako mzazi unamwacha apange foleni kwa sababu almawqifu mawqifu aladli walaisa mawqifu albir.
Kisimamo hiki ni kisimamo cha uadilifu kwa wagonjwa na sio wema kwa wazazi wawili. Unamwacha apange foleni kwa sababu naye amekuja katika foleni za wagonjwa. Kama unataka kumpendelea kamtibu nyumbani, sio hapo hospitalini.
Nyumbani si taratibu za kutibu, sisi tuna taratibu za madokta
Basi kama hapa hospitalini afate taratibu za hospitali. Na kama unataka Allah kutengenezee udokta wako, fanya hivi. Ukitaka Allah kutengenezee udokta wako, hata zile fitina za makafiri za kuwabadilisheni faili za operation ya miguu kuwekeni operation ya kichwa zitakuepuka hizi. Fanya haya, mkopeshe Allah, Allah atakulipa mara mbili ya hivyo ambao umemkopesha. Wazi eh? Na vinginevyo labda unaweza ukaomba wagonjwa wako. Jamani wagonjwa, mimi najitoa mwanga leo hii nipo na nyinyi mpaka saa 12 jioni. Lakini mamangu mzazi, naomba nimhudumie mamangu mzazi alafu nitaendelea na nyinyi. Na wapeni ofa mpaka saa 12 jioni, mimi na nyinyi bega kwa bega, ikiwa kama bado watu wapo kwenye foleni. Lakini kwanza nimtoe mama mzazi, wakikubali ahlan wa sahlan, wakikataa basi haki ni ya kwao. Unalipwa mshahara kwa sababu ya wagonjwa wa jamii, sio mama yako mzazi. Tuelewana vizuri eh? Tayeb. Ngumu hiyo eh? Yote yanawezekana, lakini hapo kidogo pazito.
Kuna nyingine ni kwamba kama wote kama hospitalini kuna kada tofauti kidogo.
Naam.
Kwa mfano kama sisi watu wa maabara wengine ni maabara, madokta wapo huko na manesi ambao wanahudumia wagonjwa mawadini, wengine wanafanya yale mawasiliano ya sehemu zote.
Naam.
Wengine huko wanapata matatizo kama hivyo, kaja na mzazi wake au nini, anakuja huku kwako ambako kuna foleni vile vile. Sasa kwa sababu ni staff mwenzio, anaingia na mgonjwa wake moja kwa moja bila kuangalia foleni. Sasa yule unakuwaje? Yule anakuwa
Tatizo hapo unajua nini? Tatizo Dr. Hamisi hapa ni ububu wa dini yako. Dini yako ni bubu, haisemi. Ingekuwa dini yako inazungumza, isingekuwa tatizo. Bwana ndugu yangu sikiliza bwana. Mimi ni Muislamu. Katika haki ya dini yangu hainiruhusu kufanya hivi ninavyotaka kufanya. Kama kwenye kitengo chako ifanya, lakini kwenye kitengo changu mimi napata haki ya mmoja baada ya mwingine. Na Allah akiwafikisha wale Waislamu wawe Waislamu kwenye vitengo vyao vya kazi, Uislamu utaeleka siku mbili tu dunia nzima. Lakini hao ni Waislamu wakiingia msikitini, wakitoka msikitini wanavaa Uislamu, wakiingia ofisini wanavaa sio msalaba, sijui kitu gani. Sawa, Uislamu wao unaishia kwenye mlango wa ofisi. Sasa hii ni dhidi ya dawa. Sawa. Alhamdulillah. Anatajwa kwa wema Dr. Jahazi. Mimi simjui kwa sura lakini namjua kwa wema wake. Sawa? Na tunataka na nyinyi basi watajeni masalafi. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Inatosha jamani. Tachelewa sana. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Zaid bin Wahab. Alana jaa nasu. Sio? Ndio hapo anasema Sheikh Rabi, baada ya kuonekana wema waliotangulia wamefanya jihadi kubwa kwa ajili ya kuitetea dini hii, wakatoa nafsi zao, wakatoa mali zao kwa ajili ya kutetea mafundisho sahihi ya dini hii. Sheikh Rabi anasema alana jaa nasu, lakini sasa wamekuja watu yaktafuna thimara juhudi al-ansari wal muhajirin, wanachuma zile faida ambazo zinatokana na juhudi zilizofanywa na muhajiruna na ansar. Aslama kathirun minhum ba'da al-fath, wengi wao katika watu hao walisilimu baada ya kufunguliwa mji wa Maka. Minhum Abu Sufyan, miongoni mwa watu hao alikuwepo Abu Sufyan ibn Harbi wa Muawiya ibn Abi Sufyan. Wakaja wakina Muawiya ibn Abi Sufyan, wajaa auladuhum, pia wakaja watoto waliokuja baada ya kina Muawiya ibn Abi Sufyan. Barakallahu fikum, Allah kubarikini. Istaatharu bil amwali hadhihi, tuelewana eh? Hawa walivyokuja sasa wakajilimbikizia hizi mali. Angalia waliopita wamefanya juhudi kubwa, wamefanya jihadi kubwa, lakini hawa waliokuja wakawa na chuma yale matunda yaliyotokana na wale waliotangulia, alafu wakawa wamejikusanyia, wamejilimbikizia mali za Waislamu. Anasema Sharabi, Muawiya radhiyallahu anhu, ma nudkhiluhu fi haula, si Abu Sufyani wala sio Muawiya, hatuwaingizi katika kundi la hawa kwa sababu hawa ni masahaba wa Mtume, sawa eh? Lakin banu Marwan, isipokuwa ni kizazi cha Marwan, sawa eh? Daula Amawiya hii Hasala indahum dhulm, wao wakaanza kufanya dhulma, wakaanza kuchukua mali za watu. Tuelewana eh? Wa hasala indahum shay'un min alistibdadi, wakawa wamepata hali fulani ya kuwatoza watu nguvu kwa ajili ya maslahi yao wao peke yao. Wakanu yuakhiruna salata al-asri wa yuakhiruna salata an awqatiha, wakaanza maafa makubwa ya kuanza kuleta uvivu ndani ya swala. Swala za alasri wakawa wanaziacha, wakawa wanachelewesha swala katika nyakati zake. Wa hasala indahum khilal, wakawa wamepatikana na mapengo makubwa kwenye Uislamu wao, lakini wakakuta ardhi imekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kupanda, na ardhi yenyewe ikawa ina rutuba nzuri kabisa kupandikiza tu imani. Wao wakajalia imani ziwe kwa watu, wao hawahusiki na imani. Utawala Bani Umayya, tuelewana? Na kuna baadhi yao walikuwa waadilifu, mfano kama kina Umar bin Abdul Aziz, sawa? Hawa walikuwa ni waadilifu na maimamu waongofu. Anasema Sheikh Rabi', wa hasala indahum khilal wa ma'a hadha adrakahum as-sahabatu, pamoja na haya yote masahaba wakawadhibiti hawa, wakanu yasbirun, lakini masahaba wakawa wanasubiri juu ya jeuri zao hizi. Wajau ila Anas waqalu, masahaba wengine wakaja kwa Anas wakasema, alhajjaju yafalu wa yafalu wa yasfiku dima, Hajaji anafanya dhulma, Hajaji anafanya dhulma, Hajaji anamwaga damu za Waislamu wasiokuwa na haki. Tuelewana vizuri? Wayanhabu al-amwal wa yaf'al wa yaf'al. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi anapora mali, anafanya anayoyafanya. Ashaddu min al-hukam al-an al-Hajjaj. Sharabi anasema huyu Hajjaj alikuwa ni jeuri kuliko watawala hawa tunaona sasa hivi. Haula indahum al-anzima sawaun min ash-sharqi au min al-gharb. Hawa watawala tulionao wao wameweka misimamo, wameweka nidhamu, wameweka sheria sawa sawa, zinatoka mashariki maeneo ya Russia na pande zake, au magharibi maeneo ya Ulaya na Amerika. Lakini huwa fawdawi yahkum bihawahu faqat, lakini hizo sheria ni vurugu tupu. Huyu mtawala anaongoza kwa matamanio yake. Yasfiku dimaa, akawa na mwaga damu. Qala, Mtume akasema kwa hawa, isbiru la yati amun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu, fanyeni subira kwa sababu hakuna mwaka unaokuja isipokuwa ule unaokuja baada ya huu unakuwa na shari zaidi kuliko uliopita mpaka kiyama kinasimama. Tuelewana vizuri? Pamoja na bishara nyingine njema zilizotajwa juu ya vipindi mbalimbali vya Kiislamu, lakini pamoja na hivi vipindi vizuri vya Kiislamu, ujue zama zinazokuja baada hizo zinakuwa ni shari zaidi kuliko muda uliopita. Wazi eh? Amarahum bisabri, Mtume akawaamrisha watu hawa sallallahu alaihi wasallam wawe na subira. Akhadha bitaalimati rasul wa tawjihati rasul allati yaarifuha, sahaba wa Mtume akawa amefanyia kazi zile taalimati za Mtume, mafundisho ya Mtume pamoja na miongozo ya Mtume ambayo alikuwa yeye anaijua. Sawa eh? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyosimuliwa na Alqama. Tukomee hapo? Naam. Tuchelewa sana. Inshallah Allah tuwafikishe hii hadithi tutaanza nao kesho hii, nayo inazidisha changamoto katika mlango huu. Na mlango bado tunao. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Nashauri hizi hadithi zinapendeza kuzihifadhi. Tuelewana? Hizi hadithi zinapendeza kuzihifadhi. Tuliishia wapi jamani?
وأن علقمة
Sipaoni.
Ukurasa wa 77.
Wa an Alqama ibn Waili an abihi, kutokana na Alqama ibn Wail kutoka kwa baba yake. Qala saala Alqama saala Salamatu ibn Yazida al-Ju'fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliuliza Salama ibn Yazid al-Ju'fi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqal, akasema ya nabiy Allah, ewe mjumbe wa Allah, araaita in qamat alaina umarau, unaonaje wakaja kutokea kwetu sisi watawala, yasaluna haqqahum, wanatuomba sisi tuwatekelezee haki zao, wayamnauna haqqana, lakini wao wanatuzuilia sisi haki zetu. Fama ta'muruna, katika mazingira haya Mtume unatuamrisha tufanyeje? Fa'arada anhu, Mtume akageuka akajiepusha na yule mtu akamkwepa. Thumma sa'alahu, kisha yule mtu akauliza mara ya pili tena. Fa'arada anhu, yule Mtume akawa amemkwepa hakumjibu. Thumma sa'alahu, kisha akauliza mara ya tatu. Fa'arada anhu, Mtume akaepusha uso wake kwa mtu yule. Wazi eh? Kwa nini anafanya hivi Mtume? Sheikh Rabi anasema sualun khatirun ma yuhibbuhu, hili ni swali la hatari. Mtume hapendi swali hili, sababu swali hili linapelekea kuvunja msingi mkubwa kabisa wa dini, wakati hali halisi kweli Mtume anajua kwa wahyi aliyopewa na Allah huko katika mustakbali wa umma watatokea hawa watu, na hawa wanaoniuliza watakabiliana na hali hii. Sasa sijui niwaambie nini. Wakati huo huo, nyoyo kawaida huwa zinachukia kibaya. Moyo hata ulazimishe kupenda kibaya, moyo unachukia kibaya. Hapa kitakachoweza kumsaidia huyu mtu ni imani tu, kutanguliza maneno ya Mtume dhidi ya matamanio yake au zile hasira alizonazo. Sawa? Kwa hiyo kwa picha iliyopo kwamba hili jambo unaouliza kweli litatokea na kweli nyinyi mtachukia hali hiyo. Wazi eh? Lakini sijui ni kujibu nini. Wazi eh? Picha yake ni kama hivi. Sualun sa'b. Sheikh Rabi anasema ni swali gumu. Madha yaqulu lahu rasul alayhi salatu wassalam, unategemea wewe Mtume atamwambia neno gani huyu mtu? Fajadhabahu al-Ash'athu ibn Qaisi. Al-Ash'athu ibn Qaisi akamvuta yule bwana, usiulize ulize maswali kama hayo bwana, tutatolewa hukumu nzito hapa, tuhangaike nayo, tuelewana eh? Waqala, akasema Mtume sasa baada ya kuona hali hiyo, isma'u, endeleeni kuwa ni wasikivu kwa mtawala huyo, wa atiu, endeleeni kuwa ni watiifu kwa mtawala huyo, fa inna ma alaihim ma humilu, hakika wao watawala watakuwa na masul kwa yale waliokalifishwa, wa alaikum ma humiltum, na nyinyi mtakuwa na masul katika yale ambayo mmekalifishwa nyinyi. Tuelewana eh? Lakini jambo la msingi, endeleeni kumsikiliza mtawala wenu, endeleeni kumtiini pamoja na hizo hali ulizozieleza. Tuelewana vizuri? Uoga ni ukisema uoga, muoga wa kwanza atakuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eleweka vizuri? Tayeb. Kad yafahamu alqari, yawezekana kafahamu msomaji, min hadha alqaul, kutokana na kauli ya Mtume, annahu min qawli Ash'ath bin Qais, kwamba maneno haya ni Ash'ath bin Qais. Falau furida annahu qawlu al-Ash'ath, sawa, hata kama utajalia maneno haya ni Ash'ath, faqad aqarrahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii ilikuwa ni katika hadhara ya Mtume na Mtume akawa amekiri, kakaa kimya kwa maneno yale kusemwa. Kwa hiyo itakuwa ni sunnatu taqririya, sawa. Anasema Sheikh Rabi, wa antum taalamun, nyinyi mnafahamu, anna sunnata qawlu rasul, hakika ya sunna asili yake ni maneno ya Mtume, wa fi'luhu, na matendo ya Mtume, wa taqriruhu, na kule kukubali kwa Mtume. Walakin jaa min tariqi ukhra, anasema Sheikh Rabi, imekuja katika njia nyingine hadithi hii. Baada hadha, baada ya hadithi hii, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa tasrihi kwamba msemaji ni Mtume, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, isma'u, sikilizeni, wa ati'u, na tiini, fa innama alaihim ma humilu, kwa sababu wao watakwenda kuulizwa kwa yale waliokalifishwa kwayo, wa alaikum Ma humiltum, na nyinyi mtakwenda kuulizwa kwa yale mliokalifishwa kwayo. Kaifa umarau yasaluna haqqahum wa yamnauna haqqana, ni kwa nini hawa watawala wanatutaka na kutulazimisha haki zao kama watawala, lakini wao wanatukataza sisi haki zetu. Warasulu yu'ridu kulla ma sa'alahu, Mtume anapuuza kila pale alipoulizwa. Ma ajabahu hadha sual, kwa sababu Mtume hakufurahisha na swali hili, liannahu yuaddi ila alfitani, kwa sababu swali hili linaamsha hisia, linapelekea kufitinisha nyoyo. Tuelewana vizuri eh? Tayib, faqala, lakini jawabu la Mtume likawa isma'u wa ati'u fa innama alayhim ma humilu wa alaykum ma humiltum. Wazi eh? Bado kidogo. Sasa yetu ipo mbali, ipo mbele kidogo.
Ustadh, ningeomba urudie hapa kad yafahamu qari'u min hadha alqawl.
Naam. Qad yafahamu alqa'il. Hebu angalie sanadi mwanzoni mwake. Sanadi hiyo Kaisu akamvuta pembeni, Al-Ash'ath ibn Qais akamvuta pembeni. Sawa? Tayeb. Sasa inawezekana kad yafahamu alqari, unawezekana akafahamu msomaji min hadha alqaul, kutokana na neno hili, annahu min qauli al-Ash'ath ibn Qais, kwamba maneno haya isma'u wa ati'u ni maneno ya Ash'ath ibn Qais na wala sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata kama utajalia kwamba maneno haya ni ya sahaba, lakini bado amesemwa kwenye hadhara ya Mtume, na kawaida sunna ya Mtume ni maneno yake au matendo yake au lile lililofanywa kwenye hadhara yake, naye akakalia kimya. Sawa, hii inaitwa ni sunna takririya, ni sunna ya kukiri kwa Mtume jambo ambalo limefanywa kwenye hadhara yake. Wazi eh? Wa hadithu Ummi Salama, hadithi hii ambayo tumemaliza ipo ndani ya Sahihi Muslim. Angalieni ikhwani, kitabu Alfitan katika Sahihi Muslim kina makhraji nyingi sana kutoka kwenye maneno ya Mtume ya fitna hii tunazoishi nazo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatafuta makhraj ya mafitna ambayo tunaishi nayo, alazimiane na kusoma kitabu Alfitan katika Sahihi Muslim. Na hizi hadithi zote mnaziona hizi, sehemu kubwa zipo ndani ya Sahihi Muslim. Sawa? Mafitani ya Masihi Dajjali, riwaya nyingi zipo ndani ya Sahihi Muslim kwenye kitabu Alfitan. Kitabu Alfitan wa Ashirati Saa. Na Allah akiwafikisha tutakifikia hicho kitabu kwenye darasa la Sahihi Muslim. Pia kuna hadithi ya Umu Salama, Mtume akasema la ma sallu, hapana msifanye hivyo muda wa kuwa wanaswali. Taarifuna wa tunkirun, mtatambua na kukubaliana baadhi ya mambo wanayofanya na mtapinga na kutokuwafikiana nao katika baadhi ya mambo mengine. Faman arafa, yule ambaye atakayetambua kwamba huu ni uovu kwa watawala, faqad baria, atakuwa amejitakasa na dhima. Waman kariha faqad salima, na yule ambaye atakayekuwa amechukia ule uovu wa watawala, akachukia tu kwamba huu ni uovu, huyu atakuwa amesalimika. Walakin man radhiya watabaa, maafa na madhambi yatamfata yule ambaye ameridhia akafuatana na mtawala yule katika ule uovu anaofanya. Tuelewana vizuri? Katika hadithi hii Mtume ameashiria vitu vingapi? Vitatu. Kwanza kabisa kujua kuwa huu ni uovu. Jambo la pili, Mtume akaashiria kuuchukia ule uovu, na jambo la tatu akaashiria Mtume kufuatana naye na kuridhia katika ule uovu. Mambo mawili ya mwanzo yanakubalika, jambo moja la mwisho halikubaliki. Yaani hapa kana kwamba Mtume anatoa taswira, haya mafundisho ninayokupeni ya kwamba sikilizeni na muwatii, haina maana kwamba kuwatii kwenye ule uovu wao. Kwanza jueni kuwa huo ni uovu, sawa? Halafu mkishajua pingeni kwenye nyoyo zenu kwamba huo ni uovu, halafu baadaye toshekeni na hiyo, mtiini katika yale mema ambayo anakuamrisheni. Ule uovu anakufanyieni fanyieni subira, sawa? Ama masala haki zenu, basi nyinyi tafuteni haki zenu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi eh? Tayib, akasema Sheikh Rabi, fa anta idha ankarta biqalbik, wewe utakapokuwa umepinga kwa moyo wako. Qala Muslimun ba'dahu, Imam Muslim anasema baada ya kutaja hadithi hii, man kariha biqalbihi wa ankara biqalbihi. Angalia fiqh ya Imam Muslim kwenye hadithi hii, ni yule mtu ambaye amechukia kwa moyo wake halafu akapinga kwa moyo wake, moyo wake ndio unapinga.
Sio bwana wewe fasiki mkubwa, wewe umma umekutegemea kwamba ni kiongozi, maviongozi wa sasa hivi wote mtakwenda motoni. Alafu baada hapo na anasimama kwa ufedhuli kama ulivyosimama wewe, na tija yake. Lakini kuna lugha nzuri kabisa, ya akhi, Allah amekujalia kwamba wewe ni mtawala wa waja wake, basi mche Allah katika wale unaowatawala, muogope Allah, ujue kwamba utakuja kuulizwa, kwa lugha ya adabu na heshima. Haya mafundisho yote haya hayakatazi kumwambia ukweli mtawala juu ya uovu wake, lakini anakataza sura hizi za khuruji, kujitoa, maneno ya kebehi, maneno ya kifedhuli, maneno ya kijeuri. Haya ndio yanayokatazwa. Tuelewana vizuri? Tayeb. Fajaala Muslim, akajalia Imam Muslim al-inkara bilqalbi walkarahiya, kule kupinga kwa moyo pamoja na kule kuchukia, bilqalbi, kwa moyo, ndiko kunakokusudiwa katika hadithi hii, na ndiko ambako mwenye kupinga kwake na mwenye kuchukia kwake atakuwepo bado ndani ya mipaka ya sheria. Akasema Sheikh Rabi', haraftum hadhihi alhala, je, mmeijua hali hii? Wadhi eh? Tayib, naktafi bihadha. Ya Ramadhan, kesho uje darasani bwana. Wazi? Au unaenda kwenye tenda, kuna kipindi Jumapili au matembezi?
Hapana,